Naitwa Rahma, mtoto wa pekee wa Mzee Athmani pamoja na Bi Rehema. Baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo na mama yangu alikuwa mama wa nyumbani tu, lakini alikuwa akijishughulisha na shughuli ya kuuza vitumbua. Tulikuwa tukiishi Bagamoyo. Familia yetu ilikuwa ikiishi kwa kuiamini dini ya Kiislamu, na tulikuwa tukiswali swala tano. Baba yangu alinihimiza sana kuhusu dini. Alinipeleka chuo cha madrasa ili niweze kupata elimu hiyo ya dini ya Kiislamu. Ilikuwa siku ya Jumatano nikiwa darasani na wanafunzi wenzangu, kwani nilikuwa nikisoma darasa la 6. Ghafla nilihisi maumivu ya kichwa na nywele zangu zilipata msisimko ambao sio wa kawaida na haukuwa wa kawaida kwa upande wangu. Bado niliendelea kuhisi maumivu ya kichwa, lakini nilivumilia. Maumivu yaliponizidi nilishika kichwa huku nikitoa miguno kuashiria kwamba naumia. Rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye dawati moja akaniuliza, "Una nini Rahma?" Nikamwambia nahisi maumivu ya kichwa tu, ila usijali nipo sawa. Akanambia, "Oh, omba basi ruhusa kuosha hata kichwa." Nikamwambia hapana, siwezi. Nitaenda kuosha nyumbani maana siwezi kuvua juba langu hapa shuleni. Basi nilivumilia na kuendelea kukaa darasani. Hatimaye saa 9:30 ilifika mchana, na mwalimu wa zamu akaturuhusu turudi nyumbani. Nilipokuwa njiani bado kichwa kiliendelea kuniuma sana. Lakini ghafla akatokea msichana mzuri mrefu mwenye uso wa kung'aa, na alikuwa amevalia gauni refu jekundu ambalo lilimpendeza sana. Nilishangazwa na manukato yake, alikuwa na harufu nzuri. Nilimsalimia. "Shikamoo dada." Alinitazama kisha akatabasamu. "Marahaba, hujambo?" Aliitikia akiwa na tabasamu pana lililosababisha niuone mwanya wake mpana katikati ya meno yake. Nikamwambia sijambo dada. Akaniuliza, "Mbona kama umechoka sana?" Nikamwambia hapana, sijachoka, ila napata maumivu makali ya kichwa. Pole sana mdogo wangu. Basi wewe nyumbani ukapate dawa. Nikamwambia sawa, kwa heri. Tukaagana na kila mmoja akashika njia yake. Nilitembea kama hatua 15, nilipogeuka nyuma sikumuona yule dada. Sikufikiria sana nikapotezea. Nilipokaribia nyumbani nikamwona mama akiwa nje anaosha vyombo. Nilifika na kumsalimia. "Shikamoo mama." "Marahaba, hujambo?" Sijambo." Nilijibu kwa sauti ya kudeka na yenye kilio ndani yake kama unavyojua tena. Mbona unalia mwanangu? Mama, leo darasani nimeshindwa kusoma kabisa. Nimeumwa kichwa na mpaka sasa hivi bado kinaniuma mama. Pole sana mwanangu. Sogea hapa. Nilisogea na mama akawa ananishika kila sehemu ya mwili wangu. Mbona una joto kali sana hivi? Njoo ndani, twende mwanangu. Majira ya saa 12 jioni tulijiandaa na kuelekea msikitini tukiwa mimi na baba. Baba aliniuliza swali. Mbona umepooza sana mwanangu? Hayupo sawa leo, anaumwa. Pole sana mwanangu, usisahau kumwomba Allah akuponye. Tuliagana na baba, baba akaingia upande wa wanaume nasi tukaingia upande wa wanawake. Swala ilipoisha tulikutana na baba na kurudi nyumbani. Asubuhi na mapema niliondoka na kuwahi shuleni. Nilifika na kuanza kufanya usafi na marafiki zangu. Ghafla alikuja rafiki yangu Rehema na kuninyang'anya ufagio. Rahma, si unaumwa wewe? Eh? Kwa nini unajisumbua? Acha bwana nikusaidie, nenda ukakae pale. Hapana Rehema bwana. Naendelea vizuri, acha tu nimalizie hapa sawa? Hapana Rahma, pumzika, mimi nitakusaidia. Tulimaliza mzozo baada ya kengele ya mstarini kugongwa, na wakati nikikimbia nilihisi kizunguzungu sana. Nikapunguza mwendo ili kuepuka kudondoka. Ilipofika saa 4 asubuhi tulipata kifungua kinywa na kuelekea katika vipindi vya dini, kwani ilikuwa ni desturi yetu kuwa na vipindi vya dini kila Alhamis. Nilipofika katika mlango wa chumba cha dini, mwili wangu ulisisimka ajabu. Lakini sikusita, nikaingia na kusalimiana na shehe. Lakini shehe yule alikuwa tofauti sana na ule wa siku zote. Nilipomsalimia alishtuka pale tulipokutana macho kwa macho. Alinitazama juu mpaka chini kisha akarudi juu na kusema, kweli Mungu anajua kuumba, yani mtoto kama kashushwa. Maneno yale yalinifanya nijisikie aibu sana kiukweli. Nilikuwa ni mweupe wa kiasi na shepu kubwa tu iliyojitokeza kwa nje, ingawa nilikuwa navaa juba mpaka magotini na sketi kubwa tu.
Lakini pia umbo langu lilikuwa likionekana dhahiri na nilikuwa na macho ya gololi. Kiufupi nilivutia sana, kwani shehe hakuwa wa kwanza kuniambia maneno kama hayo. Shehe alibaki akinitazama, nikaondoka na kuelekea kukaa kwenye dawati. Swala ilipokuwa inaendelea nilihisi kizunguzungu sana, nywele zangu zilisisimka sana. Ghafla nikapiga makelele na kukimbilia mbele kwa shehe. Yaani kiufupi ni kwamba nilipandisha mashetani. Nikavua juba na kulitupa pembeni. Ilisababisha nywele zangu zionekane na nilikuwa na nywele laini sana. Zilikuwa ni ndefu na nyeusi sana, ambazo kama ningekuwa nakaa kichwa wazi basi ningevutia kwa kila mtu. Wanafunzi wenzangu walinisaidia kunikamata, lakini nilikuwa na nguvu za ajabu sana, kwani niliwasukuma wote na kuanza kukimbia ovyo ovyo. Shehe alinikamata na kuniswalia, nikadondoka chini. Nilipokuja kushtuka nilijikuta nikiwa nyumbani, kwani mama alikuwa pembeni yangu. Baba Rahma, mtoto ameamka, njoo huku. Baba yangu alikuja haraka sana na kuuliza, unajisikiaje mwanangu? Najisikia vizuri baba, lakini hapa nimefikaje? Na mbona nipo kichwa wazi? Nenda kaoge kwanza mwanangu, kisha tutaongea baadaye, alizungumza mama yangu. Hatimaye siku ziliendelea kusonga na hali ya kupandisha mashetani ikanizidi. Ilizidi kwa kasi kubwa sana. Ilinikosesha amani na kusababisha wanafunzi wenzangu waniogope sana. Kwani ilikuwa nikipandisha mashetani lazima niwapige ovyo. Hali hiyo ilipelekea wazazi wangu kuandamana na kusababisha mimi kupewa barua ya kuhamishwa shule. Kwa kweli kama ilivyo ada, kisicho riziki hakiliki. Nilikosa shule, kwani kila shule nilikuwa nikienda walinikataa kwa kuwa taarifa zangu zilienea sana. Na ndipo siku moja babangu akasema, mwanangu Rahma, kilichobaki ni kukaa hapa nyumbani na kushirikiana na mama yako katika hiyo biashara ya kuuza vitumbua. Roho yangu iliniuma sana, lakini sikuwa na la kufanya. Nikamwambia sawa baba, kwani naamini yote ni mipango ya Mungu. Mama yangu akazungumza akaniambia, usiache kumwomba Mungu mwanangu. Usiache kumwomba Mungu wako, huenda milango yako itafunguliwa. Nilimwambia mama sawa, naomba nikapumzike. Tukaagana pale na mama yangu, kisha nikaelekea chumbani kulala, kwani ilikuwa yapata saa 3 usiku. Siku zilienda na wiki zikakatika, miezi ilikimbia na hatimaye miaka ilikimbia pia. Nakumbuka ilikuwa ni saa 3 usiku. Nilikuwa nikitoka msikitini, kwani babangu na mamangu walibaki nyumbani siku hiyo. Mama alikuwa akidai kwamba anaumwa sana, hivyo baba alibaki kumwangalia mama. Nilipofika mlangoni nilishangaa kuona taa za nyumba nzima zikizima. Niliingia ndani kwa uoga kwani kulikuwa na giza sana. Ghafla taa ziliwashwa na kufuatiwa na wimbo Happy Birthday to you, Happy Birthday to you. Maani na wazazi wangu pia. Nilifurahi sana. Mbele yangu kulikuwa na keki kubwa sana ambayo imeandikwa kwa maandishi makubwa yaliyosomeka kwamba Happy Birthday Rama, miaka 18. Nilifurahi kwani kwangu ilikuwa ni surprise kubwa sana. Tulikula keki na kufurahi pamoja. Nilipata zawadi nyingi sana kutoka kwa ndugu na marafiki, kisha kila mtu akatawanyika. Kiukweli ni kwamba nilichoka sana. Ilinisababisha kwenda kulala bila ya kuoga. Nilishtuka asubuhi na kuangalia dirishani. Nilishtuka sana kwani nilikutana na jua kali sana. Nilikurupuka na kuelekea nje, nilikutana na mama akirudisha vyombo ndani. Ah, mama, kwani saizi saa ngapi? Ah, saa 5 kasoro. Mungu wangu, nisamee mama yangu jamani kwa kuchelewa kuamka. Ah, usijali mwanangu. Najua jana ulichoka sana, pia pole sana kwa uchovu. Asante. Na ndipo nikakumbuka kwamba sikumsalimia mama. Shikamoo mama. Marahaba, nenda kaoge uje. Nenda kaoge uje ule. Majira ya mchana nikiwa napika, mara nikasikia hodi. Nikasema karibu nani? Ilisikika sauti nje, mimi. Ilibidi nitoke nje ili kujua kwamba ni nani ambaye alikuja pale. Shikamoo dada. Marahaba, hujambo Recho? Sijambo dada. Babu amesema leo usimpelekee chakula maana atawahi kurudi. Sawa, asante kwa taarifa. Basi yule mtoto akaondoka pale. Baada ya miaka 4 kupita, nikiwa na miaka 22 sasa, familia yetu ilizidi kudumaa na kuwa na umaskini uliokithiri. Mtaji wa mama wa kuuza vitumbua ulikata, hivyo tulibaki na mtaji wa sokoni tu. Majira ya saa 12 jioni Nikiwa natoka msikitini, nikiwa njiani nilipata kunusa harufu nzuri sana ya manukato. Hivyo niligeuka kumwangalia aliyekuwa akinukia hivyo. Macho yangu yalikutana na mkaka mtanashati mwenye asili ya Kiarabu. Alikuwa amevalia kanzu nyeupe na baragashia nyeupe. Kiukweli alinivutia sana. Hakuchosha kabisa macho yangu katika kumwangalia, nikashindwa kabisa kujizuia, nikajikuta namsalimia. Mambo kaka. Safi za kwako? Nilishindwa kumjibu muda huo huo kwani sauti yake ilinivutia sana pia. Salama tu kaka. Sawa bye. Aliaga na kuanza kupiga hatua kurudi nyuma, lakini ghafla akaita. Dada, samahani kwa usumbufu. Bila samahani. Eti unaitwa nani? Mimi naitwa Birahma. Sawa, mimi naitwa Rahim. Nilifurahi sana kusikia hilo jina. Haya, nafurahi kukufahamu. Tuliagana na kila mtu akashika njia yake. Nikiwa jikoni napika, mawazo yangu sikujua yalikuwa wapi, kwani nilikuwa naunguza mboga bila mwenyewe kujua. Nilishtushwa na sauti ya mama. We Rahma, yani mboga inaungua hapo. Wewe sijui unashangaa nini peke yako hapo jamani. Nilikurupuka na kutoa mboga pale jikoni. Samahani mama. Kwani una mawazo gani maana sikuelewi Rahma? Hapana mama, nafikiria tu kuhusu maisha yetu. Mama yangu alinionea huruma sana na kunikumbatia. Lakini laiti angejua nilikuwa namwaza Rahimu, sijui angenifanyaje maana mboga ilikuwa imeungua sana. Basi hatimaye zilipita wiki mbili. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya asubuhi kama saa 4 au saa 5 hivi. Nikiwa nimemaliza kupika mashelisheli kwa ajili ya chai, na ndipo mama akaniita. Rahma, ape mama. Naelekea sokoni kwa baba yako, amenipigia simu. Hivyo utamalizia kazi za pale store. Sawa mama. Basi mama yangu akaondoka na kuniacha nikiendelea na kazi za nyumbani. Baada ya kazi ilitimia majira ya saa 6:30 mchana. Rahma mwanangu, leo tutaumbuka maana hapa unavyoona kuna wageni. Ndio babako ameniambia kwamba nifanye haraka tupike. Na nilipika vyakula vizuri sana kwani sikutaka tupate aibu kabisa. Nilikuwa napenda sana kutunza heshima ya familia yetu. Nilitenga chakula mezani na kwenda kumpa taarifa mama kwamba nimemaliza kupika. Mama yangu alifurahi sana. Mama, mimi naelekea kuoga sasa. Sawa mwanangu. Nilimaliza kuoga na kuelekea chumbani kwa ajili ya kuvaa. Nilichagua nguo nzuri ambayo ilinipendeza sana, kwani nilipenda kuonekana nadhifu kila wakati, ukizingatia siku hiyo pia kulikuwa kuna wageni. Majira ya saa 9 kamili wageni walifika, ila sikutoka nje, hivyo sikujua ni kina nani ambao walifika pale. Nilimsikia tu mama akisema karibu mketi, nikasikia neno asante. Sauti iliyoitikia nilifahamu kabisa ni ya jirani yetu Bindui. Nikamsikia baba akisema karibu Bindui. Ah, bwana jirani, mimi ni mwenyeji hapa. Usinikaribishe kama ndo kwanza tumeonana leo. Iliwafanya watu wote kucheka. Bibi Ndui maneno yake yalikuwa haeleweki vizuri, na hii ni kutokana na kutokuwa na meno. Kiufupi alikuwa ni mzee sana. Mama akawakaribisha wote mezani. Baada ya kupata chakula wakarudi sebuleni kwa ajili ya maongezi. Jamani, asanteni sana kwa chakula. Yaani huyu mpishi amepika kama anafanya kazi hotelini bwana. Aliongea mmoja kati ya wale wageni na ilikuwa ni sauti ya kiume. Sikujua ni nani pia, kwani bado nilikuwa chumbani na mama yangu alidakia. Mambo ya Rahma hayo bibi ndiye anafahamu vizuri tu. Aswa Rahma tena huwa akoseagi. Baada ya maongezi na utani wa hapa na pale, bibi Ndui akaanza kusema kilichomleta. Baba Rahma na mama Rahma, Rebecca bibi, waliitika kwa pamoja wazazi wangu. Nimekuja na taarifa nzuri juu ya binti yenu, kwani mjukuu wangu huyo mbele yenu anataka kumuoa. Nilimsikia mamangu akisema kwamba asante Mungu. Moyo wangu ulikasirika sana, kwani mjukuu yule bibi alikuwa anaitwa Abdalla. Alikuwa hajipendi, alikuwa ni mchafu sana. Hajipendi kabisa na muda mwingi alikuwa akinuka jasho. Nilipanga kumkataa pale tu wazazi wangu watakaponiuliza. Nikiwa naendelea kuwaza na kuwazua, mama yangu akaingia chumbani. Rahma mwanangu, inuka twende sebleni. Niliinuka huku nikiwa na hasira sana.
Sikutaka mama yangu ajue kwamba nimekasirika, nikaweka tabasamu la uongo. Tulipokaribia sebuleni nilisikia manukato mazuri ambayo hayakuwa mageni kwangu. Nilipoinua uso wangu kutazama mbele, macho yangu yaligongana na mwanaume mtanashati mzuri sana. Si mwingine bali ni Rahim ambaye nilikutana naye msikitini. Moyo wangu ulifurahi sana, nikatabasamu, kisha Rahim naye akatabasamu. Kijana huyo ndo binti yangu anaitwa Rahma. Baba yangu alinitambulisha. Nashukuru kumfahamu. Baada ya utambulisho na maongezi mafupi, tukapewa nafasi ya mimi na Rahim kuongea. Tukainuka na kuelekea chumbani kwangu. Karibu Rahim. Asante Rahma. Karibu sana. Kilipita kimya kifupi ndipo Rahim akasema, Rahma, naomba tuongee kwa ufupi tu. Upo tayari kuolewa na mimi? Swali lake lilinifanya nishtuke na mwili wangu ukatetemeka kwa uoga na aibu. Ila kama huko tayari unaweza kuniambia kwa saa. Kabla hajamaliza nikamziba mdomo na kumwepusha kuwa asiendelee kuongea. Hivyo akaniuliza, kwa hiyo umekubali? Sikumjibu kitu, nilibaki kuangalia chini kwa aibu. Akasema, my future wife. Kiukweli sikuelewa chochote ila nilitabasamu tu. Alinishika mkono tukaelekea sebuleni. Alifurahi sana, hata baba pia. Mama, baba, binti yenu amekubali, hivyo ndoa ni Jumamosi ya wiki hii. Mwanangu, mbona kama unatupa mtihani? Maana inatubidi tujipange. Ukizingatia huu ni binti yetu wa pekee na leo ni Jumatano. Sidhani kama tutaweza kujiandaa kwa muda mfupi huo. Mama yangu ilimbidi aongee, maana hali yetu ya maisha haikuwa nzuri kabisa. Isingetosha hata mwezi mmoja kwa sisi kuweza kujiandaa. Mama, baba na mke wangu mtarajiwa, msiwaze sana kufikiria kwamba kuhusu sherehe. Mimi nitagharamikia kila kitu kwa sababu natakiwa niende kazini na mimi ni mkazi wa Zanzibar, hivyo nahitaji kuondoka na mke wangu. Taarifa hizo ziliwapa sana furaha mama yangu na baba yangu. Hatimaye Jumamosi ikafika na shamra shamra zilikuwa nyingi sana pale nyumbani kwetu. Ndugu, jamaa na marafiki waliwasili ili kusherehekea pamoja. Nilifikiria sana kuhusu kuacha familia yangu na kwenda kuishi mbali nao, lakini maneno ya mama yangu yalikuwa yakijirudia sana kichwani mwangu. Rahma mwanangu, sasa umekuwa na itakubidi uachane na sisi kama mimi nilivyotengana na familia yangu, hivyo uende ukaanza maisha yako mapya. Hivyo nikakubaliana na hali halisi, nikabaki na tabasamu tu. Ndoa ikiwa inaendelea huko nje, ghafla nikapitiwa na usingizi. Niliota ndoto ambayo sikuelewa kabisa. Ndoto hiyo ilikuwa hivi. Niliota nipo katikati ya jumba kubwa lenye kila aina ya mapambo. Ghafla akatokea mwanaume akiwa katika mavazi ya kifalme akiwa na tabasamu pana. Akanifuata pale nilipokuwa nimekaa. Nami nilikuwa nimevaa nguo za malkia. Nilishtuka kutoka usingizini na ndoto yangu ikaishia pale pale, kwani nilihitajika nje kwa ajili ya sherehe. Hatimaye asubuhi na mapema, ndugu na majirani walikusanyika kwa ajili ya kuniaga na kunitakia maisha mema ya ndoa. Kiukweli nilikuwa na huzuni sana. Uso wa mama yangu haukuwa na furaha kama ilivyokuwepo siku ya harusi. Baba yangu pia alijitahidi kutoa tabasamu ingawa hakuwa na furaha pia. Saa 3:30 safari yangu mimi na mume wangu ilianza. Nilikuwa na furaha sana kwani tulipanda ndege na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege. Ikanifanya nisahau huzuni niliyoiacha nyumbani kwetu. Baada ya lisaa 1:30 tuliwasili Zanzibar. Cha ajabu ni kwamba sikuwa napashangaa hata kidogo. Yaani nilikuwa nahisi kama nilishawahi kuishi huko na nilikuwa najiona kama ni mwenyeji sana. Majira ya saa 3 usiku tukiwa tumeshapata chakula cha usiku, tukawa tunapiga stori za hapa na pale. Tulipiga stori na kucheka kama watu tulikuwa tukifahamiana miaka mingi iliyopita. Baby, twende tukalale. Nilibaki mdomo wazi maana ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kusikia hilo jina nikiitwa. Nilifurahi sana, nikapata nguvu nikamjibu, tangulia na kuja mume wangu. Baada ya dakika 2 nikainuka na kuelekea chumbani. Kulikuwa na chumba kikubwa na kizuri kilichonukia manukato mazuri sana yasiyochocha kunusa. Kila thamani iliyokuwepo mle ndani ilikuwa ni ya dhahabu, sio kitanda, sio dressing table na kila kitu. Kiukweli ilikuwa ni kama nyumba ya mfalme.
Usiku wa siku hiyo ulikuwa na tofauti sana kwangu. Nilikuwa na furaha muda wote pale tu nilipokuwa nikigeuka na kumuona Rahimu wangu. Kiukweli nampenda sana mume wangu Rahimu. Asubuhi ya saa 4 ndo nashtuka kitandani huku jua liko limechomoza. Nilikurupuka na kutoka nje kwani mwanamke sitaki kabisa kuamka muda huo. Ukizingatia nimeolewa, nafsi yangu ilinisuta sana. Cha ajabu nyumba yote ilikuwa safi na mezani pia chai ilikuwepo tayari imetengwa, lakini sikumuona mume wangu. Nilianza kumtafuta lakini sikumuona. Nilihangaika sana nikamkosa. Wazo likanijia kwamba niende bafuni. Nilipoenda bafuni pia sikumkuta. Lakini nilikuta kikaratasi kilichoandikwa kwa maandishi mekundu. Rahma mke wangu, usijishughulishe na chochote, ila naomba uoge maji nimekuandalia. Pia kifungua kinywa tayari. Nitarudi saa 5, nguo nimekuwekea kwenye kabati langu. Nahitaji kutembea na wewe leo ijue Zanzibar ilivyo. Nilibaki nikitabasamu, nilikuwa nikihisi kama nipo peponi vile. Haraka nikatoa nguo na kuanza kuoga, kisha nikaelekea kuchukua nguo katika kabati lake. Sikuamini macho yangu, kwani nilikutana na gauni ambalo bei yake nyumbani kwetu tunaweza kula hata mwezi mzima. Furaha yangu ilipitiliza, nikampigia simu mama na kumwambia kila kitu. Nilimweleza ukweli wote na mamangu pia alifurahi sana. Akaniambia, mwanangu, sasa moyo wangu umetulia. Kama wewe uko na furaha kiasi hiko, Mungu akusimamie tu. Asubuhi njema kwako na mumeo. Nikakata simu na kuanza kujiandaa. Nilipokuwa najiangalia kwenye kioo hapo nikaanza kujikagua na kuongea peke yangu. Hivi kumbe watu waga wanasemaga ukweli? Asante Mungu kwa kuniumba hivi nilivyo. Ghafla nikasikia mlango ukifunguliwa na ndipo nikakimbilia kanga yangu kwa ajili ya kujificha. Ah, Rahma, hujavaa tu? Samahani mme wangu, dakika 2 tu sitakuchelewesha. Yaani nyie wanawake mkianzaga kukaa kwenye vioo, kuna dakika 2 tena hapo mama. Hapo unaweza kuchukua hata nusu saa. Hamna bana, nilijibu kwa kudeka. Sawa basi, mimi nipo sebuleni na kusubiri. Sawa naja. Nilijiandaa na kumaliza kisha nikaelekea sebuleni. Wow, you look so beautiful. Nilivunja ukimya na kumuuliza. Ndio umesema nini? Namaanisha unaonekana vizuri sana. Unaonekana mzuri mno. Kweli Mungu amenitunuku. Basi safari ikaanza tukiwa kwenye gari nzuri ya kifahari. Bahati, ndio mkuu. Naomba tupeleke kwenye majumba ya makumbusho. Sawa mkuu. Yalikuwa ni maongezi ya Rahim na dereva wake. Muda wote nilikuwa busy kwa kuangalia mazingira. Dereva, samahani, naomba simamisha gari na kuomba. Niliomba kwa sauti ya unyenyekevu lakini ilikuwa na pupa ndani yake. Rahma mke wangu, tatizo nini? Mwambie dereva wako asimamishe gari kwanza. Bahati, simama. Gari liliposimama nilishuka na kuanza kukimbia kwani lilisimama mbali kidogo. Kwa nini wazazi wangu mliamua kuondoka na kuniacha peke yangu? Kwa nini? Ilikuwa ni sauti ya mtoto ambaye alikuwa amesimama ukingoni mwa barabara. Alikuwa ni mchafu sana na ndio chanzo cha mimi kutaka gari lisimame. Kwa nini unalia mtoto? Nimeanguka tu, alinijibu huku akiendelea kulia. Ghafla nikasikia sauti ya watoto wengine pembeni wakisema, chokora huyo, hatutaki kucheza na wewe. Hapo ndipo nikagundua kwamba ule mtoto amenidanganya. Niambie ukweli, una... Kabla sijamaliza kuongea mume wangu aliniita, mke wangu, kuna nini? Maana umenitia wasiwasi kweli. Mume wangu samahani kama hutojali, lakini mume wangu naomba tumchukue huyo mtoto. Hivi Rahma, unamjua huyo? Simjui, lakini nakuomba tuondoke naye please mume wangu. Niliongea kwa kudeka sana. Sawa, kwa ajili yako. Nilimuinua yule mtoto na kuelekea kwenye gari. Bosi, huyo sio chizi kweli? Aliuliza Bahati, swali ambalo lilinifanya nipate hasira sana. Hasira ambayo sikujua imetokea wapi. Ghafla nikaona macho yangu yanakuwa mekundu kama vile nimeugua pilipili. Mikono yangu ilikakamaa na kukunja ngumi. Hapana, mimi sio chizi kaka, nina akili zangu.
Mume wangu alifoka baada ya kuona nimekasirika sana. Bahati, hiyo tabia ya kudharau watu umetoa wapi na umejifunza lini hiyo tabia? Samahani mkuu, ni bahati mbaya, sitarudia tena. Baby, I want back home now. Nilizungumza hivyo, sijui kama nilipatia, ila nilikuwa nikimaanisha kwamba baby, nataka kurudi nyumbani sasa hivi. Niliongea kwa hasira sana, tena kwa lugha ya Kiingereza. Hata mimi mwenyewe nilijishangaa sana, kwani sikuwa naweza lugha hiyo. Baada ya dakika 30 tuliwasili nyumbani. Nilimkaribisha yule mtoto na kumwacha sebuleni, nami nikaelekea chumbani, ndipo Rahimu akanifuata. Rahma mke wangu, samani. Huyu mtoto umemleta humu ndani, nini lengo lako? Kwanza kabisa naomba unisamehe mume wangu kwa kujiamulia bila ruhusa yako. Pili, nilikuwa naomba sana huyo mtoto tuishi naye hapa. Niliongea kwa sauti ya unyenyekevu sana, kwani nilijua fika kabisa nilimkosea sana Rahim. Basi sawa. Muda huu nitaelekea dukani kwa ajili ya kununulia nguo hata mbili tatu. Nilifurahi sana kwa sababu ilionyesha kabisa Rahimu anataka niwe na furaha muda wote. Ukweli ni kwamba Rahimu alikuwa akifurahi sana kuniona nikiwa na furaha muda wote. Mke wangu, mimi naenda, ila hakikisha anakuhadithia historia yake yote ya maisha ili tumjue kiundani zaidi. Sawa mume wangu, nitaongea naye. Baada ya hapo Rahimu aliaga na kuondoka, na ndipo nikaelekea sebuleni na kumkuta yule mtoto akiwa anashangaa shangaa sana. Macho yake hayakutulia sehemu moja. Karibu, jisikie upo nyumbani. Asante dada. Hapana, usiniite dada, niite mama, na mume wangu utamuita baba. Sawa mama, nimekuelewa. Kile kitendo cha ule mtoto kuniita mama, moyo wangu ulilipuka kwa furaha. Nikajihisi mimi ni wa pekee sana. Basi nilimwogesha na kumpa blauzi yangu akavaa, ambayo kwake ilikuwa kama gauni. Nikampatia chakula ambacho niliandaliwa asubuhi na mume wangu. Alikula kwa haraka sana kuashiria kwamba alikuwa na njaa sana. Baada ya kupumzika kwa nusu saa, nikaanza kumuuliza maswali. Unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Chichi. Jina zuri sana. Ehe, una miaka mingapi? Mimi nina miaka 9. Nilizaliwa mimi na pacha wangu wa kiume ambaye tumepotezana pale tu tulipoanza kuwa watoto wa mtaani. Wazazi wetu walifariki kwa kuzama baharini, na tangu hapo maisha yetu yakawa magumu sana. Na hata watoto wenzetu walitutenga kama ulivyoniona pale. Alimaliza historia yake kwa ufupi, na kiukweli roho yangu iliniuma sana. Nikajikuta nabubujikwa na machozi. Usilie mama, mradi nipo mikononi mwako na imani pia usalama upo. Alizungumza tazani ni mtu mzima. Nikamkumbatia huku nikiendelea kulia. Lakini ghafla nilihisi kitu kimenichoma mgongoni, na hapo hapo nikapitiwa na usingizi. Mume wangu alirudi na kukuta nimelala sebuleni. Alijaribu kuniamsha lakini sikushtuka kabisa. Ndipo akaanza kuniamsha kwa kupiga kelele na kunitikisa kwa nguvu sana. Lakini ghafla alishtukia akiitwa kwa jina lake. Rahim. Aligeuka. Ah, Laizati, umefikaje hapa? Eh? Na imekuwaje umekuja duniani? Aliuliza mume wangu baada ya kumwona aliyemuita. Ah, unauliza nimefikaje? Na ikiwa wewe na mke wako ndo mmeleta humu? Mbona kama sikuelewi Laiza? Ah, mimi ndo yule mtoto ambaye mmeniokota njiani. Nilijua kama wewe na Bahati hamtanitambua kutokana na masizi ambayo nilijipaka, ambayo yalipoteza rangi yangu ya asili. Okay, achana hayo. Sasa umekuja kufanya nini huko? Nimetumwa nije kukusaidia ili kazi iishe haraka. Sasa mtoto mdogo kama wewe utasaidia nini? Eh? Wewe rudi tu uambie Bahati ananitosha. Sawa, mimi ni mtoto, lakini huwa sina kazi mbovu. Na Bahati ana nafasi yake na mimi pia nina nafasi yangu. Mume wangu akamziba mdomo ule mtoto. Laizati, usiongee, eh? Usiongee, mke wangu yuko hapa atakusikia. Usijali, hapo alipo asikii chochote, na ndio maana ulipomwamsha hakuamka, maana nilimchoma kwa kucha. Safi Laizati, kazi nzuri. Baada ya kumaliza maongezi yao, Laizati ambaye nilimjua kwa jina la Chichi akaja karibu yangu na kujilaza miguuni mwangu, na hatimaye niliamka. Niliangalia sana kukuta ni saa 12 jioni. Nilipoangalia miguuni mwangu nikamkuta Chichi amelala miguuni kwangu, Nilitabasamu kisha nikasogeza miguu yangu taratibu na kumuinua nikamweka kwenye kochi alale vizuri. Wow, malkia wangu kaamka. Ilikuwa ni sauti ya Rahim. Ah, wewe umesharudi? Ah, kitambo sana. Ina maana mimi nimelala sana eh? Ndiyo. Maana nimerudi hapa saa 9, nimekuta umelala na princess wako. Aliposema hivyo alinifanya nigeuke na kumtazama Chichi. Alikuwa ni mtoto mzuri sana mwenye umbo la kimisi. Alikuwa na jicho la mdoli na lipsi zake nene ambazo zilipendezesha sana mdomo wake. Ah, kiukweli Rahimu, mtoto huyu ananipa furaha sana kila ninapomwangalia mwenzio. Yaani kila nikimwona nafurahi sana. Rahimu wakati nikizungumza akanikatisha na kusema kaoge. Kaoge uondoe uchovu maana maji nimeshakuwekea. Baada ya kumaliza kuoga na kuvaa, nikaelekea sebuleni. Bado nilimkuta Chichi akiwa amelala. Nilielekea jikoni na kumsaidia mama wangu kutenga chakula mezani. Tulipomaliza ilikuwa tayari imeshatimia saa 1:30. Rahimu akasema, mwamshe mtoto akaoge aje ale. Hapana, mwache apumzike maana amechoka sana. Haya mama wa mtoto, mimi sina pinga. Kabla hajamaliza nilimsikia Chichi akiita mama. Moyo wangu ulifanya paa kwa mshtuko, kisha nikaitika. Naambia mwanangu, hebu njoo hapa umkumbatie mama. Alinikimbilia na kunifikia, akanikumbatia nikambusu kwenye paji la uso. Vipi, una njaa mama? Nilimuuliza, akatikisa kichwa kuashiria kuwa hana njaa. Usipokula sikupi nguo. Sikupi kabisa nguo ambazo amekununulia baba. Basi mama nakula, tena unipe chakula kingi kingi. Muda wote huo tunaongea, Rahimu alikuwa anatuangalia na kutabasamu tu. Haya mwanangu, twende mezani. Nilianza kuongoza kuelekea mezani, lakini Chichi hakuwa akija. Alibaki na Rahimu na sikujua alikuwa akizungumza nini. Chichi, mbona hauje mwanangu? Alianza kumvuta mkono Rahimu. Namuita baba, yeye hataki. Rahimu alitoa cheko kubwa sana ambalo lilinifanya mpaka nimshangae. Mama yako hata hanipendi, si unamwona? Yaani anakuita wewe alafu mimi hata hana muda na mimi. Itakuwa amesahau mama. Mama ana majukumu mengi, si ndio mama? Ukweli ni kwamba tulikuwa na furaha sana kutokana na ucheshi wa Chichi. Alikuwa anapenda kunipigia stori za maisha yake na wakati mwingine hupenda kabisa kutuchekesha. Baada ya mwezi mmoja tulikuwa tunapanga maandalizi ya Chichi kwenda shule. Mara mamangu aliomba asafiri naye kwenda Mwanza. Kiukweli nilihuzunika sana, lakini sikuwa na budi. Ilibidi niwaruhusu tu ingawa nitapooza sana. Siku ya Alhamisi asubuhi waliondoka na kuniacha nikiwa mpweke sana. Hatimaye siku ya kwanza ikapita na siku ya pili. Ilipita siku ya tatu, ya nne. Zilipita mpaka siku 6, nilikuwa nikihesabu tu siku kama moyo vile. Kwani mama wangu aliniambia kwamba atarudi baada ya siku 7, yaani wiki moja. Ilikuwa siku ya Jumatano, nikamwomba kijana Bahati ambaye ni dereva wetu anipeleke ufukweni. Nilifika mida ya saa 9. Nilikuta watu wengi sana, wengine walikuja kushangaa kama mimi pia, na wengine walikuwa wakiogelea na mambo mengine mengi. Nilienjoy sana ingawa haikuwa sana. Kuna muda nikawa natembea baada ya kukaa chini kwa muda mrefu, nikiwa natazama chini huku nimeshikilia gauni yangu ambayo ilikuwa inaburuza. Lakini nikagongana kikumbo na mkaka kwa bahati mbaya na simu yake ikadondoka chini. Lakini haikuingia kwenye maji, nikawa nawahi kumukotea. Bahati mbaya mikono yetu iligusana kwani wote tulijiandaa kuokota simu kwa pamoja. Lakini ghafla nilihisi kupigwa shoti, nikaruka pembeni. Pia naye aliruka huku tukiachia simu pale chini. Nilipojaribu kumwangalia huyo kaka vizuri, macho yetu yaligongana, akaita, "Aznati." Nilibaki kumshangaa, akaokota simu yake haraka na kuanza kuondoka kwa kasi ya ajabu. Niliendelea kumwangalia lakini ghafla akapotea machoni mwangu, nikabaki na maswali. Aznati? Kwa nini aniite mimi Aznati? Na kwa nini akimbie? Nilijiuliza maswali hayo lakini nikapotezea na kusema vijana wengine bwana, wakishavuta bangi basi zikiwakolea sasa wanachanganyikiwa, wanafananisha watu barabarani. Nilifika nyumbani moja kwa moja nikaenda kuoga na kutoka, kisha nikaelekea chumbani kujipumzisha. Upande wa yule kijana alifika upande mwingine wa bahari ambao haukuwa ukikaliwa na watu. Kulikuwa na miti mingi sana ambayo ilikuwa na asili ya miiba. Yule kijana alionekana akipiga magoti chini na kuanza kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu sana. Macho yake yakawa mekundu na yenye kutoa mwanga mkali. Masikio yake yalirefuka na kuwa na manyoya. Kucha ndefu zilijitokeza miguuni na mkononi huku akitoa muungurumo kama simba.
Ndipo akaanza kupiga hatua moja baada ya nyingine akielekea majini. Kila alipozidi kusogea ndivyo viungo vyake vilivyokuwa vikipotelea majini, na ghafla akapotea kabisa, na mwanga mkubwa na mungurumo kama radi ulitokea juu ya bahari. Hatimaye alifika bahari ya saba na kuingia ndani ya jumba kubwa la kifahari, lakini lilikuwa la kutisha sana, kwani mapambo yake yalikuwa ni mifupa ya binadamu na sauti ilikuwa ikisikika. Jasiri mwanangu, mbona umekuja na umbo la kivita? Jasiri alicheka sana, kicheko ambacho mwanadamu wa kawaida sio rahisi hata kukiiga. Nimempata Aznati. Kitendo cha yeye kusema hivyo, ghafla wakatokea watu wengi wakiongozwa na mwanamke aliyekuwa amevalia nguo za kimalkia. Umemwona wapi? Na mbona haujaja naye? Nilishindwa, kwani anaonekana ana nguvu ambazo zinamzuia yeye kukaribiana na jamii yetu. Kilipita kimya kidogo. Ila nimetuma kivuli changu ambacho kitaweza kuleta taarifa kamili kuhusu yeye. Mama, kwa hiyo hapa ni kuhangaika kwa ajili yake tu. Kazi nzuri sana mfalme mtarajiwa wa jamii ya Galabash, na maanisha wasaliti. Wote waliokuwepo hapo waliitika, ufalme wako ni wa daima. Narudi duniani mama kuendelea na kazi. Leo ilinilazimu nije nilete taarifa hizi ambazo ni nzuri za awali. Alizungumza hivyo Jasiri, kisha akapotea na wote wakatawanyika. Nikiwa nimelala nikaota nikiwa nimeingia chumbani kwa Chichi na kufungua kabati lake la nguo, lakini chini ya kabati kulikuwa na kitu kama mfuko ambao ulifungwa kwa kufuli. Nilitamani kujua nini kipo hapo, na ndipo nikaanza kutafuta funguo, na dakika chache niliupata. Nikaenda kufungua. Nilipofungua nikakutana na mfuniko mwingine ambao ulikuwa na machata ya mafuvu kila kona. Nilijaribu na zile funguo ambazo nilizishika lakini ilishindikana. Nikaendelea kufungua lakini wapi. Lakini ghafla nikauona ufunguo mwingine. Ile kuuchukua na kutaka kufungua nikasikia hello wife. Ndipo nikazinduka usingizini na kukutana na sura ya mume wangu yenye tabasamu pana huku akiwa amemshika Chuchu. Macho yangu yalinitoka pale nilipomwangalia Chichi juu mpaka chini na kumwona amevaa vitu vya gharama sana ambavyo gharama yake unaweza kununua kitu kikubwa cha kudumu hata nyumba. Niliinuka kitandani na kumkumbatia Rahim kwani nilimmisi sana, na ndipo nikamsogeza na Chichi na wote tukakumbatiana pale. Tulikumbatiana kwa muda kidogo, kisha mama wangu akasema, "Ah, Rahma, kuna surprise yako hapo sebleni." Sikutaka kusubiri kwani nilifikiria kwamba atakuwa ameletea vitu vya thamani sana kama alivyomnunulia Chichi. Nilitoka mbio. Nilipofika sebleni furaha yangu iliongezeka baada ya kumwona baba yangu na mama yangu akiwa mbele yangu. Kiukweli nilifurahi mpaka nikajikuta natokwa na machozi. Tukasalimiana kisha nikaelekea jikoni kupika nikisaidiana na Rahimu. Mama, baba pamoja na Chichi walikuwa sebuleni wakiangalia TV. Lakini Chichi muda wote alikuwa akimwangalia sana mama yangu, kana kwamba kuna kitu alikuwa anataka azungumze. Hatimaye muda wa chakula ulifika. Ilikuwa yapata saa 2 usiku. Mama, baba, karibuni mezani kwa chakula. Basi wote wakajumuika mezani tukaendelea kupata chakula. Rahim mume wangu, kwanza nashukuru kwa surprise yako sana. Lakini imekuwaje mpaka umefika nao hapa? Kwanza nikuombe radhi mke wangu. Kiukweli sikwenda Mwanza, mimi nilienda Bagamoyo. Nilipaniki sana. Sasa kwa nini hukuniambia ukweli eh? Na kwa nini hukutaka mimi nijue? Ah, Rama mke wangu. Ndio maana Kabla hajamaliza kuzungumza baba yangu alidakia. Rahma, mmeo alikuja kutujengea kule. Alikuja kwa ajili ya kutujengea nyumba kule nyumbani. Tumekuja huku kwa ajili ya kuvuta siku kadhaa maana tunajengewa ghorofa, kwa hiyo tumekuja huku ili ghorofa yetu itimie na turejee nyumbani. Ghafla nikajikuta nikimkumbatia Rahim kwa furaha sana. Naomba nisamee mume wangu kwa kuongea kwa hasira. Naomba nisamee sana kwa kuzungumza naye kwa hasira kiasi hiki, akanong'oneza Rahim. Niachie bwana, wazazi wanatuangalia mke wangu. Nilishtuka kisha nikaangalia wazazi wangu kwa macho ya aibu huku machozi yakinitoka. Usilie Rahma, please. Sijui nikushukurije ukweli, maana unafanya makubwa sana katika familia yangu. Mungu atakulipa Rahim. Usijali Rahma, Nilianza kulia kwa sauti ya kwekwe. Akaniambia, please mommy don't cry, akimaanisha samahani mama usilie. Niligeuka na kumwangalia Chichi kwani yeye ndiye ambaye aliongea hivyo kwa lugha ya Kiingereza, huku nikiwa sijaelewa chochote. Kweli Rahma, hadi mtoto anakuambia unyamaze, haunyamazi? Basi nyamaza bwana, fanya hivyo. Nilifuta machozi na ndipo tukaendelea na kula huku tukiwa tunapiga stori za uongo na ukweli. Upande wa yule kijana Jasiri anaonekana akiwa katika chumba ambacho kilikuwa na moshi mzito, na alionekana kama alikuwa akifanya ibada ambazo si za kawaida, na ndipo moshi ukaanza kupotea kidogo kidogo. Ghafla akatokea yule malaika akiwa katika vazi la kawaida. Umeniita mfalme mtarajiwa? Ndiyo, nimekuita kwa sababu kuna taarifa za muhimu unahitajika kuzifahamu mapema sana. Ndiyo, nakusikiliza mfalme. Taarifa hizi ni kuhusu Aznati. Ukweli ni kwamba anajijua kwa jina la Rahma. Pia ameolewa na mfalme Mudruki kupitia mwili wa kijakazi Rahim. Na pale alipo hajijui kwamba yeye ni malkia wa jamii ya Wazodo, jamii ya wapenda haki. Kwa nini hajijui? Mama yake hakuwahi kumwambia chochote. Lakini yule Rahimu yupo kwa ajili ya kumfanya ajijue na mwisho ya malkia wao rasmi. Malkia alionekana kusogea na kutega sikio vizuri. Kabla ukweli haujajulikana, itabidi tummalize mama yake kwa haraka sana. Na pia nifunge naye ndoa kwa haraka sana. Na awe malkia wa Galabashi kabla wakina Rahimu hawajafanikiwa kwa hili. Yes, hapo umenena kijana wangu. Maana tukimpata Malkia Aznati, lazima tutaupindua ufalme wa Wazodo na tutawaendesha tuwezavyo. Jasiri alinyamaza kwa muda kisha akasema, nahitaji wafuasi mama. Nahitaji wafuasi wa kunisaidia mama. Maana Aznati ana ulinzi mkali sana. Maana hadi wale watoto wawili mapacha anaishi nao mule ndani. Huku yeye akiwa anamfahamu ule wa kike tu kwa jina la Chichi na sio Leizati. Tuna vita kubwa sana mwanangu, maana wale watoto wana nguvu sana. Pia tuangamize milango yao yote ili Aznati ambaye ni Rahma asianze kufanya ibada hizo za Wazodo, aendelee na dini ya Kiislamu. Sawa mama, nahitaji jeshi ili kesho tuingie kazini mama. Basi Jasiri na mama yake walimaliza kupanga mipango yao na yule mama akaondoka pale. Hatimaye tulimaliza kula, kisha Chichi akatoa vyombo na kupeleka jikoni, akituacha sisi tukiendelea kupiga stori za hapa na pale. Mama, baba, bibi na babu, niwatakie usiku mwema jamani, mimi naenda kulala. Sawa Chichi binti yangu, usiku mwema. Mwah. Nilimbusu Chichi kisha akaelekea chumbani kwake. Rahma mwanangu, aliita mama nikaitika. Abe mama. Rahma pamoja na Rahim baba, naombeni mnipe huyu Chichi nikaishi naye. Mimi na mama wangu tulipata mshtuko wa ghafla sana. Mama, unasemaje? Nilimuuliza kwa shauku kubwa sana mama yangu. Mama wangu akanikanyaga mguu akimaanisha nitulie, kisha Rahimu akaongea. Wazazi wangu, samanini. Msishangae kwa nini Rahma ameuliza hivyo. Ukweli ni kwamba Rahma anampenda sana Chichi. Na pia Chichi ndo furaha yake hapa. Kama unakumbuka nilishakuhadithia jinsi tulivyompata mama. Sawa wanangu, lakini nimeongea tu. Nimeongea hivyo kwa sababu pia nimempenda. Nilitaka kuzungumza, mama wangu akadakia ghafla. Usijali mama, tunaelewa hilo, lakini nikutoe hofu. Chichi nitamleta mwenyewe huko nyumbani. Kwanza tunamtafuta pacha wake, akishapatikana tutakuachia Chichi. Mama yangu na baba yangu walifurahi sana, maana walicheka huku akiwa ameshikana mikono. Upande wa Chichi akiwa chumbani kwake, alipiga magoti mbele ya kabati na akionekana akifanya maombi ambayo sio ya kawaida. Mara ukaanza kutoka moshi ambao ulisababisha chumba kizima kisionekane. Baada ya muda mchache moshi ule uliisha, na ndipo akatokea kijana mwenye umri sawa na Chichi. Walifanana kila kitu isipokuwa jinsia tu. Ndipo wakaanza kuongea lugha ambayo haikueleweka. Walizungumza kwa lugha hiyo kisha kuongea kwa lugha ya kawaida sasa. Leizati mdogo wangu, ya kupaswa ukaishi kwa Mama Aznati, na maanisha Rahma kule Bagamoyo, maana yupo katika hatari sana ya kupoteza maisha.
Kwa nini unasema hivyo kaka Laino? Wewe fanya hivyo. Ongea na Rahimu ili tuweze kulinda maisha ya huyu mama. Sawa, nitafanya hivyo. Na kingine, mimi nitatakiwa kuishi humu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ili niweze kuingia humu bila ya kujificha. Waliongea mambo mengi sana, kisha yule mtoto wa kiume akapotea kupitia pale kitandani. Asubuhi na mapema nikaamka na kukuta nyumba yote ni safi na chai tayari. Nikaelekea bafuni kuoga, kisha nikarudi chumbani na kuweka mazingira ya kuswali safi, maana sikuweza kuswali swala saa 11 alfajiri. Nilipomaliza kuandaa tu nikaanza kuswali, lakini ilikuwa ni tofauti na siku zote, kwani mwili wangu ulisisimka na kuhisi kama unawaka moto, na hata nikahisi kuwa nasahau maneno ya kuswali. Niliinuka na kutoa lile zulia la kuswalia huku nikiwa sina wasiwasi wowote ule. Nilimwamsha Rahim, kisha wazazi wangu na Chichi tukapata kifungua kinywa. Baada ya wiki moja asubuhi tuliwapeleka mama na baba airport kwa ajili ya safari ya kurudi Bagamoyo. Baada ya kuwafikisha kule airport tukaelekea bichi. Nilishangaa kumuona Chichi akiwa anaogelea tena vizuri kama vile samaki. Kiukweli nilipenda sana kumwangalia. Ui Chichi mwanangu, yani kama samaki. Nilizungumza kwa mshangao wa furaha sana. Aha, amekushinda wewe yani ah. Mke wangu unaniaibisha sana, yani hujui kuogelea. Kwenda huko, wewe mwenyewe mbona hujaenda? Kabla sijamaliza kuongea, nilisikia kelele upande wa pili. Niokoeni, niokoeni nakufa. Jamani, mtoeni mtoto huyu anakufa muda sio mrefu, muokoeni jamani. Zilikuwa ni kelele za mtoto alikuwa akizama na watu wengine wakiendelea kusaidia kupiga kelele ili apatikane wa kumwokoa yule mtoto. Ghafla nilishtuka pale nilipomwona Chichi katoka ndani ya maji na kukimbilia kule kwenye kelele. Chichi, rudi bwana, unaenda wapi? Nilimfuatilia huku nikimwita lakini hakuniitikia wala kugeuka. Chichi alipofika aliingia tena kwenye maji na kuelekea mbele ambako yule mtoto alikokuwa akipiga kelele. Mungu wangu Chichi. Nilishindwa kuvumilia nami nikajitupa ndani ya maji nikimfuata Chichi, lakini alikuwa yupo na kasi ya ajabu sana, hivyo sikuweza kabisa kumfikia. Kila nilipokuwa nikimsogelea maji yalinizidi nguvu na kujikuta naenda chini sana. Rahimu aligundua hilo, hivyo naye akajitupa kwenye maji na kuanza kunifuata. Nilizidi kwenda chini huku nikihisi kuwa navutwa. Rahimu aliendelea kunifuata lakini hakunipata kabisa, kwani nilipotelea majini na kupoteza fahamu. Upande wa Chichi alifanikiwa kumwokoa yule mtoto na kurudi naye ufukweni. Kila mtu alipigwa na butwaa kuona mtoto mdogo kama Chichi. Kila mtu alipigwa na butwaa kuona mtoto mdogo kama Chichi anaweza kuokoa mtu, na ikiwa hakuna hata mmoja ambaye ni mtu mzima aliweza kufanya hivyo. Kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo ule mtoto, Rahimu ilimbidi amchukue na kumpa huduma ya kwanza kisha kumweka apumzike. Baba, mama yuko wapi? Mungu wangu. Malkia Aznati. Alishtuka Rahimu na kumfanya Chichi kuinuka pale alipo. Nini? Mbona umeshtuka hivyo? Alikuwa amekufuata wewe kwenye maji. Chichi aliposikia hivyo alitoka mbio na kurudi kwenye maji kwa ajili ya kunitafuta. Kwa upande wangu nilikuwa nimefika sehemu ambayo haikuwa na maji na watu walikuwa wanaishi cha ajabu. Walikuwa na masikio marefu na macho mekundu. Ndipo nikasikia sauti ambayo ilikuwa inajirudia mara mbili mbili, yaani ilikuwa na mwanga ndani yake. Karibu Aznati kwenye ngome ya Wagalabashi. Niligeuka na kumwangalia ni nani aliyekuwa anaongea. Nilipata kumwona mwanaume mzuri wa Kiarabu, alisogea mpaka nilipokuwa nimekaa. Alinamisha kichwa chini kama mtu alikuwa anaabudu. Ghafla nikasikia sauti nzito ya kiume ikitoa kicheko cha ajabu sana. Baada ya kicheko kuisha, niliona watu wote wakipiga magoti na kuinamisha vichwa vyao chini. Ghafla ukatokea mwanga mkali ambao ulinitisha sana. Ulikuwa ni mkali na mweupe na wenye mungurumo mithili ya radi. Kisha akatokea mtu na mwanga ukapotea. Nilishtuka sana pale nilipokutana uso kwa uso na ule mtu, kwani alikuwa ni yule kijana ambaye nilikutana naye bichi kisha akanikimbia. Karibu Jasiri, alisikika yule mwanamke. Nikaendelea kuangalia vizuri maana nilihisi kama ni movie. Lakini ghafla nilipatwa na uoga na hivyo niliwaza kuinuka na kukimbia, lakini sikuwa na nguvu za kufanya hivyo.
Nikajaribu kumshika yule mwanamke ili niweze kuinuka, lakini ghafla nilipigwa na shoti. Na yule mwanamke pia aliruka sana akaongea kwa hasira mno. Usijaribu kunishika Aznati. Nilishtuka kulisikia hili jina, nikajibu ila kwa shida sana. Mi sio Aznati, naomba mniache niondoke. Aznati, hudumu milele, hudumu milele. Waliitika watu wale baada ya yule kijana kuita jina langu. Jasiri, fanya haraka sana ndoa ifungwe sasa hivi ili tuwe damu moja na Aznati. Si umeona tofauti wetu ulivyo mkubwa mpaka shoti inatokea kati yetu? Basi baada ya muda mchache maandalizi ya ndoa yalikamilika, huku nikiwa sina akili yangu ya kawaida. Nilikuwa nikifurahi sana. Nilisogea haraka sana katika eneo la ndoa ambapo pia kulikuwa na vitu ambavyo sikuwa nikivielewa. Kulikuwa na vitu ambavyo kulikuwa na kisu, kulikuwa na chungu na vitu vingine ambavyo kwa kweli sikuvielewa kabisa. Lakini niliendelea kufurahi. Baada ya vitu vidogo vidogo kupita, nikamwona mtoto mdogo akileta kisu na kumkabidhi yule mzee ambaye alikuwa anafanya taratibu hizo za harusi. Ndipo mzee yule akakata sehemu ya kidole ya Jasiri, kisha damu iliyotoka akawa anaikinga kwenye chungu, kisha akachukua na mkono wangu akajiandaa kukata. Lakini kabla hajaukata nilimwona yule mzee akiachia kisu na kuruka pembeni, huku akiachia kelele mkali sana. Ah! Watu wote wakamkimbilia na kumuinua. Nilibaki nikishangaa tu. Nimepigwa na shoti nilipomshika Aznati, aliongea yule mzee kwa shida sana. Nini? Niliuliza kwa shauku, maana nilikuwa sielewi nini kinaendelea. Ghafla nikasikia sauti ambayo haikuwa ngeni masikioni mwangu. Ni ndoto kumpata Queen Aznati. Wote tuligeuka na kumwangalia aliyesema hivyo. Niliamaki huku nikibaki mdomo wazi. Chichi! Mama! Niliinuka na kumkimbilia Chichi na kumkumbatia. Umefikaje hapa mwanangu? Wewe? Hawa watu ni wa ajabu, kimbia. Niliongea huku machozi yakinitoka, kwani nilimpenda sana Chichi kama mtoto wangu wa kumzaa. Hawaniwezi, alijibu Chichi kwa ujasiri sana. Mbona una... Kabla sijamaliza alikuja yule mtoto ambaye alileta kisu akiwa na hasira sana. Ghafla akatoa moto machoni ukamrukia Chichi na kumfanya Chichi kwenda chini. Aliinuka haraka na kunyoosha mkono wake ambao ulitoa miale mikali iliyomfikia yule mtoto. Kwa muda tu alionekana kama mtu aliyenasa kwenye umeme, kisha akaanguka chini na akainuka. Hapo nikamwona akibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu sana. Niliogopa sana, lakini sikuwa na pa kukimbilia. Nikabaki nikishangaa tu. Mara Chichi alibadilika na kuwa joka kubwa sana. Niliogopa kabisa na kujikuta nikikimbilia upande wake na Jasiri na kumkumbatia, maana umbo lile la nyoka ambalo alibadilika Chichi lilinitisha sana kuliko lile la Jasiri. Lakini kama kawaida tukapigwa shoti mpaka Jasiri akarudi kwa kawaida. Ah, Jasiri, huwezi kuwa na malkia. Hauwezi kuwa na malkia Aznati kabisa, hata kwa dakika moja. Niligeuka haraka kuangalia nani ambaye alikuwa akiongea. Alikuwa ni Rahimu, huku akiwa amemshika mtoto ambaye hakuwa na tofauti yoyote na Chichi. Rahimu, niliita na kumkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu sana. Calm down Aznati. Hadi wewe unaniita mimi Aznati? Nilimwachia na kumuuliza kwa hasira, lakini ghafla niliona kisu kikija kwa kasi sana na kumlenga Rahimu. Nikajitolea na kukikinga kwa mkono. Cha ajabu zilitoka chemchemu utazani chuma. Zilitoka utazani chuma kwa chuma vikiwa vimegonganishwa. Leizat and Limo, take Aznati away from this place. Alikuwa akimaanisha kwamba Leizat na Limo, mchukueni Aznati na muondoe katika ile eneo. Aliongea Rahimu hivyo. Chichi ambaye ni Leizat na ule mtoto wakanifuata na kunishika. They want fight but this is not right time. Akimaanisha kwamba wanataka kupambana lakini usio muda sahihi. Ghafla nilihisi kitu kikinichoma mgongoni kisha nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuamka ilikuwa ni asubuhi na nipo katika nyumba yangu. Nilikuwa nimechoka sana na nilihisi maumivu ya kichwa. Nilielekea bafuni kuoga na nilipoingia nilikutana na maandishi mekundu yaliyosomeka I love you Aznati. Nilitabasamu lakini ghafla nikashtuka. Aznati? Ndipo matukio ambayo yalitokea akawa yanajirudia kichwani mwangu, nikajisemea mwenyewe, hapana, hii ni ndoto. Chichi hawezi kuwa na nguvu za ajabu hivi.
Nilitoka mbio na kwenda kuangalia Chichi anaendeleaje. Nilipofika sebleni, nilimwona Rahimu akizunguka huku na huku. Alionekana ni mtu mwenye mawazo sana. Nilienda kwa nyuma na kumshika bega. Laino, aliita Rahimu. Laino, Laino ni nani? Alikaa kimya kwa muda kidogo kisha akajibu, oh, ni rafiki yangu nimesoma naye. Nikamuuliza kwa jazba sana, sasa wewe umesoma naye huko, eh? Kwa nini unamuita hapa? Rama mke wangu, kwa sasa siko sawa, naomba tu niache. Nilikasirika na kuondoka zangu chumbani na kusahau kwamba nilikuwa na safari ya kwenda chumbani kwa Chichi. Upande wa Chichi alikuwa chumbani mwake pamoja na Laino akiwa na jeraha mwilini mwake. Ghafla akatokea mwanamama akiwa na mabawa kama njiwa. Alipotokea tu Chichi pamoja na mwenzie walinamisha kichwa chini kama wanasujudu. Kisha akaongea kwa sauti nyororo iliyokuwa ikijirudia mara mbili mbili mithili ya mwangwi. Poleni sana kwa shughuli ya jana. Wakainamisha vichwa vyao chini kisha wakajibu, usitupe pole, tupo tayari kwa chochote ili mradi tu tupate amani ya taifa letu la Wazodo na kumrudisha Malkia Aznat katika utawala wake. Alicheka sana yule mwanamke kisha akajibu, mmejibu vizuri sana mapacha, ila mnatakiwa mfanye haraka sana kwani vita imeanza rasmi. Wakampatia heshima kisha yule mwanamke akaondoka. Kwa upande wangu nilikuwa nimekaa kitandani nikiwa na hasira sana. Lakini ghafla jina la Laino likanijia akilini mwangu na kujisemea mwenyewe. Huyu Laino ni nani? Ndo nani huyo? Lakini mbona kama sio mara yangu ya kwanza kulisikia? Lakini ile ni ndoto au? Ni ndoto bwana, Chichi hawezi kuwa nyoka. Nilibaki nikijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, maana matukio yote nayakumbuka vizuri. Lakini sikutaka kuamini kwamba ni kweli, niliwaza kuwa ni ndoto tu. Baada ya wiki mbili kupita, ilikuwa majira ya saa 5 usiku tukiwa tumelala. Ghafla nikaota ndoto. Alionekana Jasiri katika kijiji cha Bagamoyo akiwa amesimama nje ya nyumba yetu. Mama yangu akatoka nje kwani Jasiri alibisha hodi. Karibu baba. Sina muda wa kukaribishwa, ningeingia ndani bila ruhusa tu. Majibu hayo yalimshtua mama, lakini hakuzungumza kitu. Jasiri akaendelea kuzungumza. Ninachokitaka hapa ni hiki. Ole wako mwambie Rahma kwamba yeye ni jini na Rahma sio jina lake halisi. Wewe kijana, wewe ni nani? Eh? Na imekuwaje unayajua hayo yote? Aliuliza mamangu kwa upole sana. Hiyo ni kazi yako kunijua mimi ni nani, ila nikukumbushe kwamba ukithubutu kumwambia Rahma ukweli wowote nitakumaliza. Mama yangu alijibu kwa dharau sana. Nitamwambia tu ili ajue kwamba yeye ni. Kabla hajamaliza mamangu kuzungumza, Jasiri alimpiga kofi ambalo lilimfanya mama anguke mpaka chini. Kisha akanyoosha mkono juu, kikatokea kisu kilichong'aa sana. Kisha akakitumbukiza tumboni kwa mama yangu. Nilishtuka na kupiga makelele sana. Mama! Jasho lilinitoka kama nimemwagiwa maji vile. Lakini moyo wangu ulishtuka sana nilipogeuka pembeni na kutokumwona Rahim. Lakini nilikiona kile kisu ambacho nilikiona kwenye ndoto. Nilikurupuka na kukimbia sebleni, lakini kulikuwa na giza sana. Sikupata wazo la kuwasha taa, nikawaza kuelekea chumbani kwa Chichi. Lakini nilipofika mlangoni kwa Chichi, nilisikia maongezi ambayo sikuelewa kabisa, lakini niliweza kugundua sauti za watu wawili ambao ni Chichi na mume wangu Rahim. Kutokana na woga niliopata juu ya ndoto ile, nilitoka kasi na kusukuma mlango wa Chichi na kuingia ndani. Cha ajabu nilikuta watu wengi sana wakiwa wamevalia nguo nyeupe na chumba kilikuwa tofauti na kile ambacho nilikuwa nimekizoea. Ghafla watu wote walipotea na kubaki Chichi peke yake. Rahimu na yule mtoto ambaye alifanana sana na Chichi, ambaye niligundua kwamba nilimuona kwenye ile vita ambayo sikuwa na uhakika nayo kwamba ni ukweli au ni ndoto. Rahimu mume wangu, kumbe wewe ni mshirikina na umeamua kumuingiza na Chichi? Nilimuuliza huku nikilia kwa uchungu sana. Sio hivyo Rahma mke, acha kuongea upuuzi wewe. Kwa hiyo huu utajiri wote huo ni kwa ajili ya ushirikina wako eh? Lakini kwa nini umemuingiza na Chichi, mtoto mdogo ambaye hajui chochote jamani? Kwa nini Rahimu, kwa nini? Niliendelea kulia huku nikitamani kile ninachokiona kiwe ni ndoto. Mama, baba na mimi sio washirikina.
Kwa hasira nilinyanyua mkono na kumpiga Chichi kibao kilichompeleka mpaka chini. Nipige vyovyote uwezavyo malkia wangu, aliongea Chichi. Hivi unafikiri mimi naweza kuingia katika ushirikina huo? Tena acha kuniita malkia. Mimi ni mama yako Chichi. Kwa nini umeamua kuingia humu mwanangu? Niliongea kwa kufoka kisha nikawa mpole. Nilimuinua Chichi na kumkumbatia ghafla, nikamwachia na kuuliza kwa hasira. Na huyu naye ni nani? Ni pacha wangu mama. Pacha wako? We, umempataje? Na ni wapi umempata? Na humu kaingiaje? Lakini mbona naye amevaa mavazi kama ya kwenu? Mungu wangu. Nini hiki? Niliuliza maswali mengi kwa wakati mmoja. Hatimaye asubuhi ilifika huku kukiwa hakuna hata mmoja ambaye alilala. Nilimwona Rahimu akiwa kama mnyama, sikutaka kabisa awe karibu yangu. Niliingia chumbani na kuanza kutoa nguo zangu kwenye kabati na kuweka kwenye begi. Nilimaliza na kuelekea chumbani kwa Chichi na kufanya kama nilivyofanya kwangu, kisha nikatoka na mabegi yote sebuleni. Nikamshika mkono Chichi na pacha yake kisha nikaongea kwa kejeli sana. Baki na mali zako mshirikina mkubwa wewe. Mama, tunaenda wapi? Aliuliza Chichi, lakini sikumjibu zaidi ya kuwavuta ili tutoke nje. Bahati, leta mabegi nje haraka, nilimwamuru dereva, lakini ghafla Rahimu akazungumza. Nenda Rahma, safari njema malkia wangu. Safari njema malkia wa Wazodo. Ila kaa ukijua taifa lako linakuhitaji. Maneno hayo yalinifanya nigeuke nyuma haraka kama robot. Unaongea nini Rahim? Niliuliza kwa mshangao wa hali ya juu sana. Ni kweli Malkia Aznati, taifa lako linakuhitaji. Walizungumza mapacha wale, kitu ambacho kilizidi kunichanganya kabisa akili yangu. Najua unajiuliza maswali mengi sana malkia wetu, lakini maswali yako yatajibiwa na Bi Rehema. Mama? Niliuliza. Ndiyo, yeye anaweza kujibu maswali yako. Sikutaka kukawia, nikatoka nje kwa kasi ya ajabu nikapanda gari kwa haraka sana. Bahati, fast, naomba nipeleke airport. Lakini madam, si ulisema utaondoka na meli? Nilimwangalia Bahati kwa hasira sana baada ya kuniuliza swali hilo. Fanya nilichokwambia, hayo mengine hayakuhusu. Dakika chache tulifika airport. Nilikuta ndege moja ambayo ilibakiza robo saa tu ili iweze kuondoka. Nilihangaika ili kupata tiketi, lakini ndege ilikuwa imeshapata idadi ya watu husika. Nikabaki nikiwaza ni njia ipi niitumie ili niweze kufika kwa mama yangu. Tangazo, tangazo, tangazo. Abiria mwenye jina la Robert Combat anahitajika hapa mapokezi. Lilikuwa ni tangazo lililotolewa na mtangazaji wa airport pale. Ndiyo, amefoji tiketi. Tiketi yake ni feki, hawezi kusafiri. Ilikuwa ni minong'ono ya watu mbalimbali waliokuwepo pale airport. Niliposikia vile, niliendelea kufuatilia na kupata ukweli zaidi. Na niliweza kupata tiketi na kuondoka na ndege hiyo hiyo siku, huku nikishika nafasi ambayo ilikuwa ni ya Robert Combat. Majira ya saa 5 asubuhi nilifanikiwa kufika nyumbani na kumkuta mama yangu na babangu akiwa wamekaa gorofani huku akipunga upepo, na nilipofika niliwasalimia. Shikamoo baba, shikamoo mama. Bila ya kujibu salamu yangu baba akauliza, mbona ghafla hivi Rahma, vipi kwema huko? Bila ya kujibu kitu nilimshika mama mabegani na kumuuliza, mama, mimi ni nani? Hivi Rahma, wewe una akili kweli wewe? Mbona unamuuliza mama yako maswali ya kijinga hivyo? Sio ya kijinga baba. Mama, mbona upo kimya? Naomba unijibu. Niliongea kwa hasira ambayo sauti yangu ilitoka kama inajirudia mara mbili mbili. Wewe ni Aznat na sio Rahma. Wewe ni malkia wa Wazodo. Majibu ya mama yangu yaliniacha mdomo wazi. Nilitoa macho kama nimeona kitu cha ajabu. Nguvu ziliniisha nikajikuta nikikaa chini bila ya kutarajia. Unaongea nini mama Rahma? Aliuliza baba. Huo ndio ukweli mume wangu. Huyu sio mtoto wako na wala mimi sio mtoto wangu. Mungu wangu. Balaa gani hili? Embu nifafanulie Mama Rahma. Mbona sikuelewi? Ukweli ni kwamba miaka 24 iliyopita mimi na wewe tulikuwa tukiishi kama mke na mume, lakini ndugu zako hawakuwahi kunipenda hata kidogo. Yote hayo ilikuwa ni kwa sababu sikuweza kupata mtoto kwa miaka ambayo niliishi na wewe.
Na kumbuka miaka ambayo niliishi na wewe. Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi ambayo nilikuwa na rafiki yangu Mama Saleh ambaye ameshafariki. Alinipa wazo la kwenda kwa mganga kutokana na shida ambazo nilikuwa nakumbana nazo kwa ndugu zako. Niliamua kukubali na Jumapili asubuhi yake, na Jumapili asubuhi na mapema ukiwa umeenda sokoni kwa ajili ya shughuli zako, nami nikaelekea kwa huyo mganga. Nilifanikiwa kumweleza shida yangu kwamba anahitaji mtoto. Akanipatia masharti mawili ili nichague sharti moja. Sharti la kwanza ilikuwa ni kufanya mapenzi na mganga, na la pili ni kula kijiti kila muda ambao nitataka kukutana na wewe kimapenzi. Nilikubali sharti la pili na niliweza kufanya hivyo. Ndipo tukampata mtoto huyo. Siku ambayo nilijifungua usiku, alikuja mganga yule niko hospitali na kunipa maagizo kwamba huyu mtoto ataitwa Aznat kwa sababu ametolewa kwenye tumbo la mwanamke mwenye nguvu za giza katika taifa la Wazodo. Hivyo mimi nitakuwa kama mlezi tu. Kutokana na kutaka kulinda ndoa yangu, nilikubali, kisha akasema kwamba huyu atakuwa malkia wa taifa hilo la Wazodo kwa sababu amezaliwa siku moja na mtoto wa mfalme ambaye huyo ni mtoto wa kiume. Kama unakumbuka mume wangu, jina la mtoto siku ya kwanza nilikuomba aitwe Aznat, lakini ulipingana na mimi, hivyo tukampa jina Rahma. Pia Rahma hakutakiwa kabisa kwenda msikitini wala kanisani. Ila kutokana na imani yetu ya dini ya Kiislamu na kukuhofia wewe mume wangu, niliomba mganga anisaidie ili Aznati aweze kwenda msikitini. Hivyo nguvu zote ambazo alikuwa nazo Aznati zikafungwa, na ndipo Aznati aliweza kuishi kama binadamu wa kawaida. Mama yangu alihitimisha historia fupi ambayo ilikuwa ikinihusu mimi. Nilibaki nikilia tu. Baba yangu aliinuka kwa hasira sana. Nasema hivi, haiwezekani. Yaani binti yangu mimi hawezi kuwa na nguvu za giza, eti sio binadamu. Hiko ni kitu ambacho sikubaliani nacho kabisa. Baba yangu alianza kumkaba mama shingoni kwa hasira. Nilijaribu kumtoa nikashindwa. Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya. Niliona mama yangu pumzi zake zikipungua kidogo kidogo, ila sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Ghafla akatokea Chichi. Akafungua mikono yake akatoka kitu kama moto na kumrushia baba. Ndipo babangu akaanguka chini huku akiwa anakohoa na damu zikimtoka mdomoni na puani. Chichi, unamuua babangu? Nilifoka sana. Baba yako hawezi kufa. Ilikuwa ni sauti ya Rahimu. Nilishangaa na kuuliza hawa watu wametokea wapi jamani ghafla hivi. Niliuvua mtandio wangu nilikuwa nimeufunga kichwani na kwenda kumpepea mama ili aweze kuamka. Vita iliendelea kati ya baba na Chichi, kwani baba yangu naye pia alipigana kwa kutumia nguvu za giza. Matokeo yote yalikuwa yakinishangaza sana. Ghafla ghafla akatokea Bindui akiwa amemshika mkono pacha wa Chichi. Wakaunganisha mikono yao wote wanne, yaani Chichi, pacha wa Chichi, Rahimu na Bibi Ndui. Kisha wakatoa mwanga mkali wa rangi ya bluu na kumrushia baba ambaye alipiga kelele nyingi sana na kuanguka chini. Baba! Nilimwachia mama yangu na kukimbilia kwa baba. Usimshike! Ilikuwa ni sauti ya pacha yake na Chichi. Nilipoendelea kumwangalia babangu, alianza kufuka moshi mwilini mwake, na ule moshi uliungana na akatokea yule kijana ambaye alikuwa akiitwa Jasiri. Nikamsikia babangu akikohoa pale chini, ko ko ko. Nadhani umeona sasa. Hatukuwa tukipambana na baba yako, bali ni huyu Jasiri ambaye alitumia mwili wa baba yako ili amue mama yako. Na yote hayo ni kwa sababu ameongea ukweli wote kuhusu wewe. Jamani, mimi ni mtoto wa aina gani ambaye inafanya wazazi wangu wanakuwa katika matatizo kiasi hiki? Nilijilaumu kwa uchungu sana. Nafikiri leo ndio siku ya wewe kuelewa kila kitu Aznati, alizungumza Bibi Ndui. Lakini Bibi Ndui, wewe si uliondoka hapa Bagamoyo? Muda mchache tu utaelewa kila kitu. Basi baada ya lisaa, msikilizaji, baba yangu na mama yangu walirudi katika hali ya kawaida. Ndipo kikao kikaanza, huku mtoto Chichi akiwa wakaanza kuelezea. Mimi kwa jina naitwa Laizati na sio Chichi, na huyu pacha wangu anaitwa Laino. Na ukweli ni kwamba sisi sio yatima na wala hatukuwahi kabisa kupotezana. Tulicheza mchezo ile tu kuweza kuingia katika maisha yako na kukulinda malkia wetu.
Sisi ni watoto majasiri sana katika taifa la Wazodo. Chichi alimaliza hivyo. Na mimi ni Bibi Ndui kama unavyonifahamu. Na pia ni mfanyakazi wa mama yako mzazi huko katika taifa la Wazodo. Mimi nilikuwa na wewe toka pale ambapo ulipohamishwa kutoka tumbo la mama yako na kuwekwa katika tumbo la Bi Rehema. Ni utaratibu wetu kwamba sisi watu wa taifa la Wazodo, watu wakijifungua siku moja, na kama mmoja atajifungua mtoto wa kiume na mwingine wa kike, basi wataoana. Na wewe ulizaliwa siku moja na mtoto wa mfalme la Wazodo. Ndio maana tukapata jukumu hili la kukulinda wewe na kukurudisha katika jamii yako. Bibi Ndui aliongea mambo mengi sana ambayo nilielewa kabisa, na pia babangu alielewa na kumkasirikia mama pia. Pia mimi ni Rahimu kama unavyonifahamu, lakini mimi sio mume wako. Mimi ni mfuasi wa mumeo. Mimi ni Rahimu na mume wako anaitwa Mudriki. Ila mimi nilikuja tu kwani Mudriki yupo na kazi nzito sana ya kusimamia amani katika taifa letu. Niliuliza kwa shauku sana, lakini mbona sasa nimefunga ndoa na mjukuu wako Rahimu? Aznati, Rahimu sio mumeo, ila ni mfuasi wa mumeo. Sikubaliani na wewe Bindui. Unasemaje Rahimu sio mume wangu wakati naishi naye? Sikatai kweli unaishi na Rahimu, lakini hamjai kushare hata kitanda. Kivipi Bindui? Kivipi sijai kushare naye kitanda? Rahma, ipo hivi mjukuu wangu. Rahimu huwa anatuweka muda wa kulala na kisha Mudrik anashika nafasi yake. Mbona kama anachanganyikiwa jamani? Chukulia kawaida tu mjukuu wangu. Siwezi Bindui, nasema hivi siwezi. Siwezi kuwa malkia wenu jamani. Na wazazi wangu watabaki kwamba unamaanisha watu wangu watabaki na nani sasa? Niliongea kwa hasira sana na niliinuka na kutaka kuondoka. Lakini ghafla mbele yangu akatokea mwanamke mzuri sana. Nilimsukuma na kutaka kuondoka. Rahma rafiki yangu, unanisukuma hadi mimi rafiki yako wa utotoni Rehema? Rehema Mohamed? Ndiyo, ni mimi Rahma. Nilimkumbatia kwa furaha sana huku machozi yakinitoka, lakini ghafla nikamsukuma. Umefikaje hapa Rehema? Sijaja kwa hayo hapa na huu sio muda mwafaka. Rehema akamgeukia Rahimu na kusema, Rahimu, kuna vita kubwa sana inaendelea kwenye ngome yetu. Aznati anahitajika muda huu huu. Maslahia. Sasa ataendaje ikiwa hajafunguliwa nguvu zake? Mama yake mlezi anaweza kufungua. Tuna dakika chache tu hapa, taifa letu linaangamia. Baada ya mama kusikia vile maneno ya Rahma, mama yangu aliinuka na kunitoa kitambaa nilichokuwa nimevaa kwa ajili ya kuficha nywele zangu. Sikuongea chochote maana nilikuwa kama nimepigwa na bumbuazi. Mama alinitimua nywele zangu katikati ya utosi, akavuta kitu kama sindano, kalitoa mwanga mkali sana. Nilianza kuyaona matukio yote ya vita ambayo yalikuwa yanaendelea kule. Niliweza kumwona mwanaume shupavu alikuwa akipambana, moyo wangu ukaniambia kwamba ni Mudrik. Roho yangu iliniuma sana. Roho iliniuma mno na kupata shauku ya kutaka kwenda kumsaidia, nikapiga makelele, no! Nilipotea pale kwa nguvu ambazo sijui kabisa zilitokea wapi. Nilijikuta nikiwa katika jengo kubwa zuri lenye rangi ya dhahabu, huku nikiwa na hasira sana. Nilianza kushughulika na watu niliowakuta pale nje. Sikujua niliwajuaje, lakini sikumzuru hata mmoja. Sikumzuru hata mmoja wananchi wa Wazodo, bali niliwazuru wale wa Bangalashi wote. Sikuamini kabisa kile nilichokuwa nakifanya. Nilikuwa nikimshika yeyote ule wa jamii ya Wagalabash, anakauka na kupoteza maisha. Wengi niliwamaliza, lakini wachache walikimbia. Nikazidi kuingia ndani huku nikiendelea kuwamaliza wale ambao niliwakuta pale njiani. Hatimaye nilifika katika uwanja wa vita bila ya kuchelewa. Niliwashughulikia wote ambao niliwakuta pale. Wengi wao walitumia panga na visu, lakini mimi nilikuwa naitumia mikono yangu binafsi. Nilikuwa nimewaua watu wengi sana. Kwa muda mchache tu niliwamaliza wengi, na ambao walikuwa wamebakia walikimbia. Wanajeshi wa Wazodo hawakuamini, walibaki wakishangaa tu.
Nani amefanya kazi yote hii? Aliuliza Modric, na ndipo nikajitokeza mbele yao. Wote walipiga magoti wakitoa heshima. Modric alinifuata kipolepole kwa mahaba mazito akanikumbatia. Aznat. Modric kipenzi changu. Tulibaki tumekumbatiana kwa hisia za hali ya juu sana. Tulishtuka pale tuliposikia makofi mengi, tukaachiana na kuwageukia wananchi wetu. Karibu sana malkia wetu. Yalikuwa ni maneno ya wananchi wengi ambao walikuwa wamechoka kutokana na ile vita. Mnaweza kwenda kupumzika, ila baada ya masaa 3 wote nawahitaji hapa. Niliamuru hivyo, na muda wote huo Modric alikuwa akiniangalia tu usoni na kutabasamu. Mbona unaniangalia sana mfalme wangu? Ah, uzuri wako malkia wangu, upo kama mama yako. Nenda ukapumzike mfalme wangu. Nenda ukapunguza uchovu wa kazi uliofanya. Hapana Aznat, huu ndio muda wa kukutana na mama yako, pia kuwajua watu wote. Sawa Modric. Nilienda kupumzika kwa muda kidogo, kisha nikapelekwa kwenye chumba kikubwa kizuri sana. Nilikuta wanawake wanne wakaniandaa. Aisee, nilionekana ni watu tofauti sana. Sikufunika kabisa kichwa changu siku hiyo. Nilibaki nikijishangaa hapo uzuri wangu asilia ambao ulionekana kabisa. Na gauni nililolivaa la design ya nguva lilikuwa na rangi ya silver. Nilipendeza mno. Baada ya kumaliza kupambwa, nikatoka nje na kuelekea chumba ambacho Modric alikuwa akiandaliwa. Wow, my beautiful wife. Oh, you look so amazing, my husband. Really? Yes, you look so mwah. Thanks, Aznat. I love you so much. Nikamkumbatia Modric kisha tukaondoka tukawa tunaelekea katika ukumbi ambao tulikuta watu wengi sana wakitusubiria. Pia wananchi nao walikuwepo hapo, kwani muda ambao tuliwaambiwa wafike ulishawadia. Tulielekea katika meza kuu ambayo iliandaliwa kwa ajili yetu. Habari zenu wananchi wa Wazodo. Tupo salama, hofu juu yako mfalme wetu. Niko sawa. Leo ni siku nzuri sana na ni siku ya matumaini katika taifa letu. Mnayemuona hapa mbele yenu ni malkia wenu Aznat, tuliyemsubiri kwa miaka mingi sana. Leo yupo hapa pamoja na sisi. Aznat mwanangu, aliongea mwanamke fulani akiwa analia huku akiwa akapiga magoti. Ukweli alifanana sana na mimi. Moyo wangu ulilipuka kwa furaha sana. Nikamkimbilia na kumuinua na kumkumbatia kwa nguvu sana. Mama, Aznat mwanangu, uko sawa wewe? Sikumjibu kitu jamani, nilibaki nikimkisi tu usoni huku machozi yakinitoka. Aznat mke wangu, embu bwana, huu sio muda wake, haya yataendelea baadaye. Basi mamangu akarudi kukaa nami nikarudi katika meza yangu. Samahanini kwa hili lililotokea wananchi wangu. Nadhani leo mmejionea ni jinsi gani tulikuwa tunaelekea kushindwa vita hii. Lakini kutokana na malkia wetu mtiifu tumeweza kushinda hii vita. Basi watu wote walipiga makofi na makelele mengi sana, kisha Modric akaendelea. Pia kuna ambao walifanikisha mpaka malkia wetu kuwa pamoja na sisi hivi leo. Ningeomba waje hapa. Ndipo Leizat ambaye ni Chichi, Laimo pamoja na Rahim pamoja na Bibi Ndui pia akiwepo na Rehema pamoja na Bahati wakatoka mbele wakishangiliwa sana huku wakimwagiliwa maua, walikuwa wampendeza sana. Mimi nilibaki kama mtazamaji tu. Baada ya mkutano huo kuisha, sikutaka kabisa kusubiri. Nilimfuata mama yangu na kumpeleka chumba ambacho nilikuwa nimebadilisha nguo. Naomba mtupishe kidogo, samanini, niliwaambia vijakazi wangu. Aznati mwanangu, ni wewe? Kwa nini ulinitelekeza kwenye tumbo la mwanadamu mama? Hapana, hapana mwanangu. Sijakutelekeza mwanangu. Mama yangu hakujibu kitu, alibaki akilia tu. Kwa kuwa mimi ni malkia wenu kwa sasa, nitakupa adhabu ya kukaa jela miaka 3 ili liwe fundisho kwa wengine. Hapana Aznati mke wangu. Umeingiaje bila ruhusa yangu? Punguza jazba Aznati, eh? Punguza jazba mama. Najua ni jinsi gani unajisikia, lakini mambo yatakuwa sawa. Mimi nipo kwa ajili yako. Nilipiga filimbi, wakaja askari wawili. Kamateni huyo mama na mumpeleke jela. Mumpeleke jela yenye adhabu kali ambayo hapati chakula wala maji.
Aznati mke, ni uamuzi wangu Modric, naomba unyamaze. Basi walimbeba huku na huku akitoka naye nje. Lakini ghafla wale watu walianguka chini na wakawa wanatokwa na damu puani na mdomoni. Modric, huyu sio mama yangu, bali ni raia wa Wagalabashi. Yule mama akageuka na ndipo Modric akaelewa kwa nini nilifanya vile, kwa kusema kwamba apelekwe jela. Ukweli ni kwamba hakuwa mama yangu, bali ni raia wa taifa la Wagalabashi ambaye alikuwa amevaa mwili wa mama yangu. Ghafla akanipiga mshale wa kifua uliokuwa na nguvu sana, kwani nilianza kuona giza na nguvu kuniishia na kuanguka chini. Aznati mke wangu, Aznati mama, malkia wangu, aliniita Modric huku akinitikisa, lakini hakufanikiwa kabisa, kwani sikuamka na hata mapigo yangu ya moyo hayakuwa yakisikika kabisa. Yule mwanamama alipotea kama upepo, kwani Modric alikuwa bize na mimi. Alijaribu sana lakini alishindwa. Basi ikambidi apige filimbi ili kuomba msaada. Wakaja tena maaskari wawili. Mbebeni mpelekeni chumbani kule, kisha mkamwite tabibu wetu. Nilipelekwa na tabibu akaitwa. Alihangaika sana lakini hakuweza. Jamani, mbona malkia anaonekana kama amepoteza maisha? Hapana tabibu, malkia wangu hawezi kufa. Modric, niamini mimi, maana hata damu yake haitembei. Hapana, hapana, hapana. Modric akapiga tena filimbi, wakaja askari. Naomba mkawalete matabibu wote wa taifa hili la Wasudu wafike muda huu. Baada ya masaa matatu, matabibu walikuja wakiwa wamejaa ndani ya chumba ambacho nililazwa mimi. Huko nje ulikuwa ni mtafaruku mkubwa kwa wananchi wangu pia. Matabibu wote walihangaika, lakini walitoa majibu kwamba mimi nimepoteza maisha. Walitoa majibu kama ya tabibu ule wa kwanza. Basi Modric aliamini, maana wale ndio walikuwa matabibu ambao walikuwa wakiaminika sana na uwaga hawakuwa kabisa na kazi mbovu mbovu. Modric alibaki akilia huku akiwa amenikumbatia, nikiwa nimelegea sana mithili ya mtu ambaye alikufa. Aznati, unakufaje mama? Mbona mapema hivyo mke wangu? Mfalme wangu, kama hautojali, labda uitwe tabibu wa mwisho ambaye hapa hayupo. Ni nani? Ni tabibu yupi huyo wa mwisho? Maana wote nawaona hapa ni yule mtoto apataye miaka 4 au 3. Haitasaidia ikiwa nyewe wakubwa mmeshindwa, yeye atajuaje? Lakini kumbuka kwamba sisi tumerisishwa na yeye ndiye ambaye alitabiriwa kabla ya kuzaliwa. Sawa, aletwe hapa mara moja. Baada ya robo saa yule mtoto alifika na akaanza kazi. Mbona malkia ni mzima? Aliongea kwa sauti ya kitoto. Unasemaje wewe? Kama sijakusikia vizuri, hebu rudia. Malkia ni mzima, hajafa, ila nini? Nini tatizo? Na vipi hilo tatizo lina dawa? Au kama lina dawa mimi nitaleta mwenyewe. Tulia mfalme wangu, kwanza mshale ambao amechomwa uko wapi? Upo kule chumba cha mavazi, subiri nikalete. Usijisumbue, kwani mshale umeshapelekwa kwenye ngome ya Wagalabashi. Kwani huo mshale una muhimu gani hapa? Mshale ule ndo dawa yake, kwani nguvu zake zote zipo kwenye ule mshale ambao alichomwa, na ndio ambao wamemuondolea nguvu zote. Ngome ya Wagalabash inamhitaji sana Malkia Aznati awe malkia wao ili waweze kututawala sisi. Hivyo basi mshale ule una nguvu zote za Aznati, lakini pia kuna mshale mwingine kwa ajili ya kumchoma tena ili apate nguvu na roho ya kikatili na atugeuke sisi. Tunaupataje sasa huo mshale eh? Na je, tukiukosa tutaangamia? Kuipata sio rahisi, maana hiyo mishale yote imewekwa sehemu moja na yote inafanana. Unaweza kuacha mshale husika na ukachukua mshale mwingine ukawarahisishia wao kazi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Aznati hataamka? Hapana, kuamka lazima aamke, lakini hatakuwa na nguvu zake na atakuwa muoga sana, tena uoga wa kupindukia. Sawa. Unaweza kutupa ramani ya sehemu iliyoko hiyo mishale? Hapana, kuona ilipo hiyo mishale sio rahisi, lakini nafikiri mpaka kesho asubuhi nitakuwa na jibu sahihi ya matatizo yote haya. Sawa, asante sana tabibu. Kisha tabibu yule ambaye ni mtoto aliondoka na wakabaki wale wengine. Kweli huyu ni tabibu.
Yaani masuala ambayo sisi tumeshindwa yeye ameweza? Amna lolote, huyu ameshakufa. Funga mdomo wewe. Unaongeaje maneno mabaya hivyo? Eh? Mimi nasema ukweli. Hapa ni maandalizi ya mazishi tu. Yalikuwa ni maongezi ya wale matabibu ambao walikuwa pale, lakini Mudrik hakuwa akiwasikiliza na wala hakuelewa chochote, maana alikuwa busy na mimi. Si huyu anaamka? This is not possible. Hii haiwezekani. You see by yourself, but you still don't want to believe. Unajionea mwenyewe lakini bado hutaki kuamini. Wow, malkia wangu anaamka. Aznat, Aznati. Be, niliitikia kwa shida sana. Umeamkaje mke wangu? Mama, mama. Nilipiga ukelele na kuzimia kwa mara ya pili tena. Si nilisema? Haya. Huyo kashakufa mazima. Mbona hauna busara wewe? Toka kwenye hichi chumba. Toka kwenye hichi chumba. Toka nje. Tafadhali naomba utoke nje maana hauna hata busara. Ndiyo natoka. Nyie endeleeni kukaa na maiti yenu. Maneno hayo Mudrik aliyasikia kwani alipenya vizuri sana masikioni mwake. Mzee Barbu, naomba uende tu, maana utanifanya nifanye maamuzi ambayo sio sahihi kwa wakati huo. Basi mzee yule akainuka na kuondoka. Baada ya dakika chache niliamka na kumkumbatia Mudrik kwa nguvu sana. Usiniache mfalme wangu, tafadhali usiniache, wataniua. Nipo na wewe Malkia. Hata wapi ambao unaona hapa wako na wewe mke wangu. Naogopa mimi wataniua. Hali hiyo niliyokuwa nayo Mudrik alishindwa kuvumilia kabisa na kuanza kulia pia. Hata wale matabibu uzalendo uliwashinda niliwaona wakifuta machozi. Baada ya mzee Barbu kutoka nje, watu wengi walimkimbilia, ikiwemo Rahim, Leiza, Tilaino, mama yangu mzazi pamoja na Bahati. Vipi mzee Barbu, Malkia anaendeleaje? Vipi mzee, mbona unacheka mzee eh? Tueleze basi. Kwa hiyo mmekaa hapa mnasubiri maiti ya mke? Mzee Barbu, jibu swali vizuri. Ni hivi, malkia wenu amekufa kwa sasa, ni mzoga tu, na kinachofuata ni zamu yenu. Haujaacha utani tu mzee Barbu eh? Lakini utani huu sasa unavuka mipaka. Sina utani hata kidogo. Sitani. Sawa. Ukweli ni kwamba nimekuwa nikishirikiana na Wagalabash kwa miaka 3 iliyopita. Na sasa tunakaribia kutawala. Na mimi ndiye ambaye nilimchoma Aznat mshale wa sumu. Na akiamka tu atakuwa na roho ya Wagalabash na sio Wazodo. Baada ya mzee Barbu kusema yote hayo, Laino alipatwa na hasira sana. Akamrushia kombora la moto lakini halikumuumiza mzee yule. Kila mtu alishangaa sana. Kisha mzee Barbu akachonua mdomo wake mithili ya bakuli na kutema moto ambao ulikuwa na rangi ya bluu. Laino, Laizet, Bahati, mama na Rahimu walikwepa kwani walikuwa mbele. Moto ule uliwapata watu wa nyuma wapatao 24. Hapo hapo wakabadilika wakawa kama mkaa wenye umbo la mtu. Hali hiyo ilimchanganya kila mtu ambaye alishuhudia. Zikaanza kupigwa filimbi za haraka haraka, hali iliyofanya askari wote kukimbilia nje na hata matabibu ambao walikuwa pale ndani waliinuka na kwenda nje. Mudrik, usiniache humu ndani peke yangu. Malkia, nje kunaonekana kuna hatari na pia nahitajika sana, nitakupa kubaki naye usijali. Hapana Mudrik, usiende. Jonas, naomba mlinde huyu, naomba asipatwe na tatizo lolote lile. Alizungumza hivyo mfalme kisha akaelekea nje. Mudrik, Mudrik, umefanya kazi yangu kuwa rahisi sana. Aliongea Jonas kisha akanishika mkono na tukapotea pale. Huku nje watu waliendelea kuteketea kwa njia ile ya kukaushwa na wengine waliweza kukimbia. Mzee Barbu, nini unafanya? Kama ni kukuumiza nimekuumiza mimi huko ndani. Lakini kwa nini unaliadhibu taifa langu? Mzee Barbu, mbona hizo nguvu zako hauzitumii muda ambao kunakuwa na vita yetu kati ya sisi na Wagalabash? Yaani unatumia nguvu zako kuangamiza taifa lako mwenyewe? Mzee Barbu hakujibu kitu. Alicheka sana kisha akapiga ngumi chini na kupotea. Mfalme Mudrik, kwa sasa Mzee Barbu sio wa ngome yetu, kwani anashirikiana na Wagalabash. Hapana. Hapana. No.
Haiwezekani, Aznat. Modric alishtuka na kurudi alikoniacha mimi, kwani alikumbuka kwamba aliniacha na mtoto wa mzee Barbu. Aliwahi chumbani huku akifuatiwa na kina Rahim. Ah, Jonas ametoweka na Malkia Aznat. Please, naomba mniitieni yule tabibu mtoto. Baada ya dakika 12 tu tabibu mtoto aliwasili. Tabibu, ulifahamu kwamba mzee Barbu ni msaliti? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa ambalo aliuliza Modric kwa tabibu mtoto. Ndio, najua. Kwa nini ulikaa kimya? Ipo sababu, lakini huu sio muda wake wa kuzungumza hayo. Na Aznat yupo wapi? Mfalme, hata mimi sijui. Maana njia zote naona kabisa ni kiza. Modric alijaribu pia kunitafuta kwa kutumia nguvu zake, lakini hakuniona. Hakujua kabisa nimepelekwa wapi. Waliendelea kuhangaika bila mafanikio yoyote yale. Upande wangu nilifikishwa katika ngome ya Wagalabash na kuingizwa katika chumba kinachomfaa Malkia na kufungiwa humo. Wananchi wa taifa la Wagalabash, tupo mkuu. Hatimaye tumempata Malkia wetu na ameletwa na mzee Barbu pamoja na mtoto wake, hivyo watapandishwa vyeo kama tulivyoahidi. Zilipigwa kelele nyingi sana huku wakishangilia kuhusu ushindi wao. Kelele zile zilinifanya niamke kutoka katika usingizi mzito. Niliogopa kujikuta katika sehemu ambayo ni ngeni. Nilisogea hadi katika mlango ambapo nilipotaka kufungua mlango ule nilipigwa na shoti sana. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba haukufungwa kawaida mlango ule. Nikataka kutumia nguvu nikashindwa. Ghafla akatokea mtoto nyuma yangu. Salam Malkia. Salam. Sahau kabisa kutoka humu ndani, maana hauna uwezo wa kufanya chochote kile kwa sasa Malkia. Aliyazungumza hayo kisha yule mtoto akapotea. Baada ya kutafakari maneno ya yule mtoto, nikagundua kwamba sina nguvu kabisa. Nikarudi kitandani na kutulia nisijue nini cha kufanya. Nikapata wazo la kuwasiliana na Modric kwa kutumia nafsi, lakini sikuweza. Modric, nimefanikiwa kuona wapi alipo Malkia. Ni wapi hapo? Katika ngome ya Wagalabash, na hivi karibuni watamchoma mkuki. Naomba unipe njia, nitamuokoa vipi? Modric, njia zote zimefungwa. Sijui nini kinaendelea, hata Malkia nimempoteza pia, simuoni tena. Tutafanyaje sasa? Tabibu mtoto, naomba utusaidie. Itabidi muende kwenye ngome ya maadui zenu. Bila ya kuchelewa, Modric alibeba jeshi lake bila ya kuwasahau Lezat na Laino. Walifika nje ya ngome ya Wagalabash, lakini walikutana na ulinzi mkali sana, hivyo mapigano yakaanzia huko. Huku ndani maandalizi ya mimi kuchoma mkuki wa roho chafu ukaanza. Nilifunguliwa mlango na kupelekwa katika ukumbi ambao walikuwepo wananchi wa Wagalabash. Nilisimamishwa katikati ya duara, huku ule mtoto mdogo ambaye alinitokea ndani akija na mishale miwili kwenye sahani. Stop! Niligeuka kuangalia nani ambaye alimstopisha. Alikuwa ni Laino pamoja na Lizard. Nilitabasamu na kuwakimbilia, lakini ghafla tulizungukwa na watu wenye sura za kutisha sana. Kwa kuwa sikuwa na nguvu, niliogopa sana. Laino na Lizard waligeuka kuwa majoka wakubwa sana. Nilitetemeka sana, sikujua niende wapi, kwani nilijikuta nikiogopa wote. Nikamwona mzee Barbu akiniita. Nilimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu. Nilihisi atakuwa ndo msaada wangu mimi wa kutoka pale. Lakini bila ya kuchelewa, alinichoma mshale ambao ulikuwa na nguvu ya usaliti ya Wagalabash. Niliangalia mapambano yalivyokuwa yanaenda, huku Laino na Lizard wakiwashinda viumbe wale wote. Kwa kuwa nilikuwa na roho nyingine, nilijibadilisha na kuwa kiumbe kisichoeleweka na kumvamia Lizard na kuanza kumjeruhi vibaya sana. Alitapakaa damu na mwisho akarudi katika umbo lake la kawaida. Nikamnyanyua juu na kutaka kumpigiza chini, lakini Laino aliwahi na kunipiga mimi. Alinipiga na mkia ambapo nilirushwa mbali kidogo. Laino akamchukua Lizard na kupotea naye maeneo yale. Upande wa nje vita ilionekana kuwa kubwa sana, na Wazodo walionekana kuzidiwa nguvu na Wagalabash, na hata pia Modric alijeruhiwa vibaya sana, hivyo wakambeba na kukimbia naye. Hatimaye mwezi mmoja ulipita huku nikiendelea kuwa na roho mbaya sana. Ilifika wakati nikawa naweza kula hata nyama za wanadamu. Nikawa naingia katika dunia ya kawaida na kusababisha ajali, na watakuwa wamekufa pale tulikuwa tukiwafanya kitoweo. Hatuna njia ya kumkomboa tena Malkia. Hapana, Malkia lazima arudi huko. Ile ni roho chafu inamuendesha. Haya, niambie tabibu yupi anaweza kumwokoa mke wangu? Nifuate nikwambie. Basi Modric alimfuata yule mtoto ambaye ndiye tabibu akaongea naye. Ndipo Modric akaondoka pamoja na Rahim.
moja kwa moja hadi katika nyumba alikopo mamangu mlezi Bi Rehema. Walimpatia usingizi mzito na kumleta katika ulimwengu wa majini, na nyumbani walimwachia kivuli tu. Mke wangu, mke wangu, Bi Rehema amka, mke wangu amka, usiniache peke yangu jamani, nitakufa. Kilikuwa ni kilio cha babangu mlezi akilia, kwani mama alionekana kupoteza maisha. Modric alimfikisha mama kwa tabibu na kusubiri nini kitaendelea. Ndipo baada ya kupewa maelezo mengine, ndipo Modric alibeba jeshi lake na kuanza safari, na ukingo wao uliishia katika ngome ya Galabash, huku wakiwa wamembeba mama na kumweka kwenye kiti na kumpaka damu nyingi sana. Kisha wakaanza kupiga kelele kama wanaandamana vile. Nilitoka ndani nikiwa na hasira sana, huku nikiwa na jeshi langu, ambapo nilipofika tu akasema, surprise malkia wa nguvu, surprise malkia wa Galabash, nimekuletea zawadi yako. Aliongea kisha akasogea pembeni, ndipo nikamwona mama yangu. Jeshi langu lilitaka kushambulia lakini niliwazuia, kwani nilikuwa nikimpenda sana mama yangu. Ingawa nilikuwa na roho ya kinyama, ila yeye alibaki kwenye moyo wangu siku zote. Nilimsogelea taratibu na kutaka kumshika, lakini Modric alinizuia. Kisha akamwekea mama yangu panga shingoni. Nilipiga magoti chini nikiomba amwachie mama yangu, lakini hakunielewa. Mfalme wa Wazodo, vita yangu na ninyi ni ya kwetu peke yetu, na kuomba usimdhuru mama yangu kabisa, na kuomba ukitaka kumuokoa mama yako lazima uongozane na sisi. Ndiyo, nitafanya lolote kwa ajili yake, nipo tayari. Basi sikuwa na kipingamizi, niliongozana nao huku wakiwa wamenifunga miguuni pamoja na mikono yangu. Walipofika wakanifungia katika gereza la waasi, huku wakiendelea kutafuta cha kufanya juu yangu. Modric, yes ma'am. Kesho huko duniani ndo mazishi ya huyo mwanamke. Tunafanyaje sasa mama? Inabidi arudi ili mazishi yake yasikamilike mama. Ndio mwanangu. Na hapa nilipo nina wazo. Wazo? Wazo gani mama? Nenda kwenye kaburi la baba yako. Bila ya kuchelewa Modric alitoka na kuelekea mpaka katika kaburi la baba yake. Alifika akapiga magoti kisha akawa anaongea kwa nafsi. Ghafla alibadilika na kuwa na mabawa kisha akaruka na kuondoka moja kwa moja mpaka katika ngome ya Galabash. Jasiri. Naam mama. Kuna ugeni unakuja na naomba mwanangu usiwe mkaidi. Bila ya hivyo tutaangamia. Kwa nini mama? Ni babake na Modric ndo anayekuja. Umewatangazia wananchi? Ndiyo. Kwa hiyo usije ukajaribu kufanya chochote, maana ana hasira sana na sisi. Ghafla ukatokea upepo mkali na ndipo akatoa mtu mwenye mabawa. Watu wote walipiga magoti wakisujudu. Jasiri, karibu mfalme wangu. Unahitaji kuteketea? Hapana mfalme wangu. Rekebisha kile ulichoharibu. Fungua vyote ulivyovifunga. Nakupa nusu saa tu. Nikirudi tena hapa ni kuangamiza tu. Sawa mtukufu wangu mfalme. Basi yule mtu akarudi kule kaburini. Modric mwanangu, usiteseke tena, kazi yako imeisha. Modric alishukuru sana na kuondoka. Alipofika nyumbani moja kwa moja akaja nilipofungwa mimi. Akaniangalia kwa huruma sana. Mfalme wa Zodo, tafadhali naomba mrudishe mama yangu na kuomba. Aznati mke wangu. Aliponiita hivyo, nilikasirika na kuvunja geti la chumba ambacho nilikuwa nimefungiwa mimi. Nilimvamia Modric na kuanza kumkaba. Nilimwachia tu pale nilipokumbuka kwamba mama yangu yupo pale. Nilimwacha na kurudi ndani, lakini dakika chache tu walinzi walifika wakamchukua Modric. Lakini kabla hawajaondoka, Jasiri alitokea na kunichoma mkuki ambapo ulinipeleka mpaka chini. Mchukue malkia wako Modric, ila vita yangu haijaisha. Lazima niporomoshe utawala wako. Jasiri, sahau kabisa kuniangamiza. Tutaona. Alizungumza hivyo Jasiri kisha akapotea. Walinzi walinibeba na kunipeleka chumbani. Nilipozinduka nilielezwa kila kitu. Hivyo tukajiandaa ili kumrudisha mama yangu kabla ya mazishi yake. Siku ya mazishi ilifika, lakini wakati wa kuosha walishangaa sana. Jamani, nyie mbona anatikisa vidole? Ndiyo, na anatikisa macho pia.
Mama, mzimu jamani! Wale waoshaji wote walikimbia, kitendo kilichosababisha hata ambao walikuwepo nje wakimbie. Baba alirudi ndani kuangalia, alimkuta mama amekaa akijishangaa, nami nikatokea pembeni. Rahma mwanangu. Baba, nilimkumbatia kwa furaha sana kwani bado nilikuwa nakumbuka mema yake pia. Baada ya mama yangu kurudi katika hali yake ya kawaida, nilimueleza kila kitu bila ya kumficha. Asante sana, umemrudisha kwa wakati sahihi. Je, tungemzika? Ningehakikisha pia mnaishi wote katika ulimwengu wangu. Unamaanisha nini Rahma? Baba, kwa leo sio rahisi kunielewa. Ila baba, samahani sana. Naomba niwaache, kuna dharura kidogo imetokea. Niliondoka haraka kwani katika ngome yangu kulikuwa na vita kubwa sana. Na pia watu wengi sana walipoteza maisha. Nilifika na kukuta vilio tu. Moyo wangu ulipasuka kwa presha pale nilipomwona Mudrik akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Nilimwahi na kumkumbatia katika kifua chake. Ndipo nikagundua kama mapigo yake ya moyo pia yamesimama. Nikajaribu kumwamsha lakini ikashindikana. Nilichanganyikiwa sana, sikuwa najua ni nini nifanye. Nilibaki kama chizi. Walikusanya maiti zote kwa ajili ya mazishi ikiwemo na maiti ya Mudrik. Nilichanganyikiwa sana. Sikuwa najua nifanye nini, nilikuwa na huzuni tu na vilio vilitawala katika ngome ya Wazodo. Wakati wa mazishi maiti ya Mudrik ilipaa angani, kwa hiyo hatukufanikiwa kabisa kumzika. Watu wa taifa langu walilaumu sana na kusema kwamba mimi ndiye chanzo. Mimi ndiye ambaye nimesababisha matatizo yote hayo kutokea. Nikamwambia ndiyo, mimi ni chanzo na mimi ndiye malkia wenu kwa sasa, na mtafanya kile ambacho ninakisema. Wakaniambia una nini Aznati wewe, mbona umebadilika sana? Nikamwambia maswali sitaki, na kesho kutakuwa na sherehe. Nahitaji maandalizi mazuri sana, poteeni hapa. Aznat, sherehe ya nini sasa? Sherehe ya nini na ndo kwanza mazishi ya mume wako ameisha hata wiki moja haijamalizika? Nimesema hivi, kesho kuna sherehe. Na sherehe hiyo ni harusi yangu mimi na Jasiri. Hivi umechanganyikiwa wewe? Kabla sijajibu chochote alitokea Jasiri na taifa lake. Niliwapokea kwa shangwe zote na maandalizi ya ndoa yalianza. Watu wote wa taifa langu walifurikwa na hasira ila hawakuwa na la kufanya. Siku iliyofuata nilijiandaa na kuvaa nguo za malkia na Jasiri pia alivaa nguo zake za kifalme. Kisha tukaelekea kwenye ukumbi ambao uliandaliwa. Nilipofika watu wote wakatoa heshima zao nami nikazipokea. Leo ni siku ya furaha sana, lazima tusherehekee. Haswa, asante sana Aznat kwa kukubali kuwa malkia wangu. Jasiri, kwa sababu nakupenda sana Jasiri. Laiza na Laino, leteni vinywaji maalum kwa ajili yetu. Vinywaji vikaletwa, nilimpatia Jasiri kwa heshima zote, kisha nikampatia mama yake, nikampatia mzee Barbu na mtoto wake, na matabibu wote wa ngome ya Wagalabash. Nilipohakikisha wamekunywa wote, nilisimama kisha nikazungumza. Jasiri na ngome yako, sema malkia wangu. Hiyo ndo adhabu inayokufaa wewe. Nalipiza kifo cha marehemu mume wangu Mudrik. Unasemaje? Jasiri, kinywaji ulichokunywa matokeo yake mtayaona muda sio mrefu. Ghafla wote waliokunywa wakaanza kukohoa na kutoka damu masikioni, puani na mdomoni, na wote wakapoteza maisha pale. Raia wote wa ngome ya Wagalabash wakaomba msamaha na pumzika kwa amani Mudrik. Nimelipiza kifo chako na taifa lako lipo huru. Watu wote walinipongeza kwa mchezo ambao niliucheza, na ghafla akatokea mtu mweupe kama theluji kisha akaita, Mudrik. Naam baba. Rudi katika ngome yako ya amani na sasa mpo huru. Nilipomwona Mudrik nilimkumbatia na kumbusu kwa furaha sana, maana pia nilimmisi sana. Mudrik hakufa jamani, ila nilimchukua na kuokoa maisha yake. Asante sana na karibu mfalme wangu katika ngome yako. Tulifanya sherehe kubwa ya ushindi na hatimaye taifa la Wazodo likawa ni la amani, furaha na upendo. Na lilikuwa taifa lenye mafanikio makubwa sana.
Likiongozwa na mimi malkia wao Aznat ambaye ni Rahma pamoja na mume wangu Modric. Mpendwa msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa ikienda kwa jina la Malkia wa Majini. Simulizi hii ni simulizi ya kufikirika tu. Mimi na imani kwamba mmefurahi sana, mmeburudika na mmeenjoy pia. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Tricia. Tafadhali msikilizaji, endelea kuwa nasi hapa Simulizi Mix Channel kuendelea kupata simulizi nyingine nzuri tu zenye kuelimisha na kuburudisha pia. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakia usikivu mwema na kwaherini pia.